Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, amina mchungaji.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ametujalia na ni kipindi kingine ambacho hakika tunamshukuru kwa kipawa cha uhai.
Naam. Ndio.
Yaani kuwa hai ni mibaraka ya pekee na ni sababu tosha ya kumshukuru Mungu, kwa sababu si kuna wengi ambao walitaraji kuwa kupata nafasi kama hii ya kupumua tu, lakini haijawezekana.
Sawa sawa. Sawa. Mm. Kabisa. Mm.
Basi nawe mtazamaji, popote unapotufuatilia kanisa la saa 11, tunakualika ili kwamba tuendelee kujifunza kweli za milele.
Ndio. Sawa sawa. Za milele. Naam.
Na sasa hiki ndicho chakula cha wakati.
Mm.
Yaani anasema kwamba heri mtumwa mwaminifu anayetoa chakula cha wakati, si ndio?
Mm. Anayetoa chakula cha kwa wakati. Naam.
Yamaanisha kwamba kuna vyakula ambavyo si vya wakati, na huyo atakuwa ni mtumwa mwaminifu kweli?
Ndio. Sio vya wakati. Hapana, atakuwa ni mtumwa ambaye ni kwamba sio mwaminifu.
Si mwaminifu. Yaani Mungu akatusaidia tuweze kuzingatia hilo, tuweze kuwa watumwa waaminifu ambao baadaye watakuja kuambiwa namna gani na komanda wetu ambaye ni Mwokozi wetu na Yesu Kristo.
Sawa sawa. Mm. Sawa.
Karibuni, njooni, njooni kwangu.
Njooni kwangu rithini ufalme.
Ehe.
Sawa sawa.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Asante sana watazamaji mnapoendelea kufuatilia vipindi vyetu, tunawaalika katika somo la jioni ya leo.
Ndio. Sawa sawa.
Ila kabla hatujazama katika somo, unajua kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza 2:1, kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Naam. Ndio, ndio. Nataka dua, sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote. Asante sana.
Basi tuweze kupiga magoti tupate ombi kabla hatujaweza kuingia katika somo letu.
Amina.
Baba wetu utupendaye na Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja kwako tukilitia jina lako, tunakushukuru kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo.
Ndio.
Jina lako lizidi kupewa sifa kwa maana unastahili. Samehe dhambi zetu na makosa yetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, tulikowaza vibaya, tukatenda vibaya, tukanena vibaya.
Amen.
Ututakase na damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Tunakushukuru kwa ajili ya mtazamaji anayefuatilia mafundisho ya kanisa la saa 11, anayetafuta ukweli, kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Mm.
Endelea kusaidia watoto wako waweze kufikia kweli hizi za wakati huu, ili kwamba kila mmoja afanye maamuzi yaliyo bora kabla mlango wa rehema hujafungwa.
Mm. Mm. Amen.
Katika kipindi hiki tunakualika Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu na kiongozi wetu.
Amen.
Malaika wako watakatifu watuhudumie. Kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ni katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amina.
Amen.
Basi karibu sana kwa faida ya pengine ya watazamaji.
Ndiyo.
Mimi wako Pastor Onderi nikiwa na mchungaji mwenzangu hapa Pastor Anaeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni fursa ambayo ametujalia kwamba tuweze kujua yaliyo mapenzi yake ni nini jioni ya leo.
Sawa sawa.
Yaani kwamba anasema kwamba waambieni watu wangu, si ndio?
Na mkosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Ehe. Haya, pamoja na hiyo pia kwamba kondoo wangu walishwe, si ndio?
Ndiyo. Sawa sawa, lisha kondoo zangu kabisa.
Ndiyo, sasa kwamba tusiweze kuwa watumishi ambao si waaminifu.
Kabisa kabisa.
Mungu na akatusaidie na akatujalie.
Kabisa kabisa.
Sasa katika jioni ya leo tunaenda kuangalia somo ambalo limebeba ujumbe
Ndiyo. Ndiyo.
unaosema ya kwamba jinsi Biblia na roho ya unabii vinavyomfunua, vinavyofanya nini?
Vinavyomfunua
Vinavyomfunua Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amina.
Jinsi roho ya unabii na nini na Biblia vinavyomfunua nani?
Na Biblia. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Yaani mada iko fupi namna hiyo tu, haina maneno mengi.
Naam. Sawa sawa. Kabisa kabisa.
Ni namna gani Biblia na roho ya unabii vinayomfunua nani?
Na roho ya unabii vinavyomfunua Kristo.
Yesu Kristo.
Kristo Yesu, Yesu Kristo. Amina.
Unajua katika ulimwengu wa leo kuna Makristo wengi sana.
Kabisa kabisa.
Kuna Yesu wengi sana. Kuna Yesu Kristo wengi sana.
Wa sana.
Na mchungaji, naomba uweze kunisomea, usome hapo kitabu cha Isaya 8:20.
Ndiyo. Biblia katika kitabu cha Isaya 8:20 maandiko matakatifu yanasema hivi, ni katika Isaya 8:20 anasema, na waende kwa sheria na ushuhuda.
8:20. Isaya 8:20.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Waenda na nini?
Waende kwa sheria na ushuhuda.
Kwa sheria na ushuhuda.
Na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Amina.
Naam.
Hivyo tunakuja kuona ya kwamba tuenende sawasawa na sheria na nini?
Na ushuhuda.
Na ushuhuda.
Ndiyo.
Sheria ni sawasawa na neno la Mungu ama Biblia, si ndio?
Naam.
Alafu tukiingia kwenye ushuhuda, ukisoma kitabu ni kile cha
Ufunuo.
Ufunuo 12 ngapi? 17, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo. Ufunuo 12:17 anasema joka akamkasirikia yule mwanamke.
Akamkasirikia yule mwanamke.
Naam, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Unakuwa na ushuhuda wa nini?
Wa Yesu.
Na ushuhuda wa Yesu.
Naye
Sasa tena ukimbie tena huko 19:10.
19:10 Biblia Takatifu inasema katika 19:10 anasema hivi, anasema kwamba nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Hapo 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 hapo. Naam.
ili nimsujudie. Ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Akaniambia, Usifanye hivi, ni mjoli wako
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Ushuhuda wa Yesu ni nini?
Ndiyo roho ya unabii.
Ni roho ya unabii.
Sawa.
Sasa tunapoenda kuangalia somo letu la jioni ya leo, mchungaji, tunaenda kuangazia vile tuweze kuangalia ni jinsi gani Biblia na roho ya unabii vinamfunua nani?
Naam.
Yesu Kristo.
Vinamfunua Yesu Kristo. Sawa sawa.
Kwa sababu kuna hakika kuna mchanganyiko mingi sana katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vilio vingi.
Sawa sawa.
Yaani unajua mtumishi, kuna kauli moja, nukuu moja ambayo
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
inapendeza sana hakika, kwamba katikati ya nini?
Katikati ya vilio vingi
Katikati ya
utakuwa katikati ya vilio vingi utapelekwa ujumbe wa kweli
utapelekwa ujumbe wa aina gani? Utapelekwa ujumbe maalum.
maalum. Ndiyo.
Ambao mbingu zimekusudia. Ndio.
Yaani naomba uniweze kuangalia
Ila japo kelele vilio ni vingi.
Yaani
Na kila mtu anadai ana ukweli.
na kila mtu anafanya nini?
Anadai ana ukweli. Ana kilio.
Kwa mfano kuna ingine kwamba hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umefanya nini?
Wakati wake umewadia.
Umewadia.
Naam.
Na katikati ya vilio vingi utapelekwa ujumbe maalum.
Naam.
Sawa?
Ndiyo.
Ujumbe ambao yani lazima upokelewe na kuaminiwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua mbingu zinaposema ya kwamba lazima upokelewe na kuaminiwa,
Kabisa kabisa. Hakuna haja ya kushinda mnabishana na nini.
yani lazima ufanye nini?
Lazima upokelewe.
Upokelewe.
Ndiyo.
Na hiyo ndiyo kwamba ndio upendo ambao Mungu wetu ako nao.
Kabisa.
Sasa tunaangalia kwamba ni jinsi gani Biblia na roho ya unabii inamfunua Yesu Kristo, kwa sababu kuna uelewa tofauti tofauti, kuna mijadala ya hapa na kule kwamba Yesu, unakuja kwamba yani kwamba kwa mfano ukimtaja Yesu kwamba ni Mungu, usiseme Yesu ni Mungu.
Kristo. Naam. Useme Yesu ni Mungu. Yaani wanakuambia usiseme kabisa hivyo.
Mara sijui Yesu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa watu wamechanganyikiwa, yani wako katikati, wanashindwa waingilie wapi.
Kabisa.
Sijui kama umenielewa hapo.
Kabisa kabisa.
Watu wamechanganyikiwa.
Wamechanganyikiwa.
Sasa ndio kwamba tuweze kuangalia Biblia inamrejelea Yesu kama nani, roho ya unabii inasema Yesu kama nani, tuweze kuunganisha.
Kama nani? Sawa kabisa.
Na kitu kingine, kauli nyingine ni yani kwamba kidokezo kingine ni kwamba Biblia na roho ya unabii havifanyi nini?
Havijichanganyi.
Yani zinaingiliana kabisa.
Zinaingiliana. Yani kile ambacho kina, yani Biblia inatupeleka kwenye roho ya unabii, yani roho ya unabii inatupeleka kwenye Biblia.
Ndio hiyo kabisa.
Ndio.
Zinaingiliana kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo kwa mfano unapoona kauli moja, kwa mfano ni katika roho ya unabii inasema jambo fulani, unaona kana kwamba mbona inakaa kama inajikanganya, mbona inakaa kama inazungumza kinyume.
Sawa sawa.
Yaani hapo wakati mwingine tusipokuwa makini, yamaanisha kwamba tutaishia kutafsiri vibaya.
Sawa sawa.
Kama umenielewa hapo.
Kabisa kabisa.
Na jambo la msingi, na kama ilivyo katika masomo yetu ya kanisa la saa ngapi?
La saa 11.
Saa 11. Swala linaloitwa kuzaliwa katika sura nyingine ni swala nyeti na ni swala ambalo ni ufunguo. Yaani ni password.
Ndio password. Sawa sawa.
Unajua ni kama
Nywira.
nini?
Ni nywira.
Nywira. Nywira ndio password.
Ndio password. Ndio.
Sasa yani kwamba kuzaliwa katika sura nyingine ama incarnation imekuwa ni ufunguo unaotusaidia kuweza kuunganisha, yani kuunganisha kuna pande mbili za Yesu Kristo.
Ndio. Sawa. Kabisa.
Yani tutakapotegua mtego huo utaweza kuelewa, kumbe ndivyo ilivyo. Kuna hasa kuna maisha kabla na maisha baada.
Kabla na maisha baada. Sawa, sawa.
Ndio nakuja kuona kwamba ndio sababu wengi wako na nini, wako na mkanganyiko huo katika hali hiyo.
Kabisa kabisa.
Basi hebu tuanze na kitabu cha Yohana. Yohana 1, Yohana Injili 1:1.
Yohana 1, Yohana Injili 1:1, Biblia Takatifu inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno Yaani hapo mwanzo kulikuwa na nini?
alikuwa Mungu. Kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu.
Lakini pia hiyo ukisoma kwenye King James Version kwa Kiingereza, kwambia kwamba in the beginning was the word.
Ndio. Word.
Yaani kulikuwako na neno.
Na neno.
And the word was with God.
Ndio.
Sasa with God, unajua Kiswahili hakijaweza kutafsiri vizuri, kinasema kwamba alikuwa kwa.
Ndio. Ndio. Ngoja nisome ya Kiingereza ya King James.
Hebu isome hapo.
Yohana 1 John 1 1:1 nasema hivi, in the beginning was the word.
1:1. In the beginning Aha, oh, in the beginning was the word.
Was the word. And Was the word.
Yani hiyo ni sawa sawa kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Nene, na neno, neno. In the beginning was the word, and the word was with God, was with God.
Was with God. Yani sasa hapo Kiingereza inaposema ya kwamba and the word was with God, ni sawa na kwamba naye neno alikuwa pamoja na nani?
Was with God. Na Mungu.
Na Mungu. And the word was God.
Was with God.
Alafu and the word was was God.
And the word was God.
Naye neno alikuwa Mungu.
Mungu.
Hivyo ndivyo Yohana anamfunua nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Sawa sawa.
Naona hapo sasa? Basi katika hali hiyo naomba tuweze kuingia katika Kitabu kinaitwa The Faith I Live By, Imani Ninaishi Kwayo, ukurasa wa 46, nukta yake ni ya, yani paragraph yake ni ya 5.
I live by. Ninaishi kwayo. Paragraph ya 5. Ya 5.
Anasema ya kwamba Kristo alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu sana, alikuwa pamoja na Mungu tangu milele yote, Mungu juu ya wote, mwenye heri milele na milele.
Sana. Naam. Yote. Sawa sawa.
Bwana Yesu Kristo, mwana wa kimungu wa Mungu, alikuwepo tangu milele, nafsi ya pekee na bado umoja pamoja na Baba.
Sawa sawa.
Alikuwa utukufu unaopita vyote mbinguni. Alikuwa amiri wa viumbe wenye utashi wa mbinguni, na heshima ya malaika aliipokea kama haki yake. Hiyo ni Faith I Live By, ukurasa wa 46, aya yake ni ya 5, ama paragraph ya 5.
Aya yake ni ya 5. Ndiyo.
Alafu ya 6 anasema alikuwa sawa na Mungu asiye na kikomo na mwenye enzi zote.
Zote.
Hiyo ni aya ya ngapi? Aya ya 6.
Hiyo ni aya ya 6.
Ati alikuwa sawa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Na unajua hata tunapo tafakari hilo, usawa wake na Mungu ndiyo uliwezesha aweze
Kukamilisha ukombozi.
aweze kusimama, yani kwamba kulipa deni, kwa sababu damu, yani kwamba malaika, uhai wa malaika haungeweza kulipa nini?
Haungeweza kulipa deni.
Kulipa deni.
Ila aliyekuwa sawa na Mungu, Yesu Kristo.
Kwa sababu sheria ya Mungu, yani sheria ya Mungu ilikuwa inahitaji kwamba uvunjaji wake.
Ndiyo.
Kama kusingekuwa na kwamba mmoja ambaye alikuwa sawa na Mungu, na tunaposema sawa na Mungu ni sawa katika kila hali.
Ndiyo.
Sio kama tumeelewana hapo?
Ndiyo. Ni kweli kabisa.
Sawa katika nini?
Katika kila hali.
Katika kila hali. Ilikuwa ni mmoja tu ambaye alikuwa katika hali hiyo.
Sema katika asili, katika ndiyo.
Alafu naomba kwanza usome kitabu cha Wakolosai 2:2.
Wakolosai, okay. Wakolosai 2:2. Biblia Takatifu katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 2:2.
Inasemaje? Inasemaje?
Anasema hivi, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapite utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
Siri ya Mungu.
Yani Kristo
Sasa hapo unaona kwamba kumbe Kristo ni siri ya nani?
ni siri ya Mungu.
Ni siri ya Mungu.
Sawa sawa.
Unajua sasa tukiuliza hapa mchungaji, yaani unadhani siri ya Mungu ni kitu ambacho utakiharakishia tu hivi ukishia kwamba kumbe mimi nimejua mambo haya, kumbe ni rahisi tu, yani juu juu hivi.
Ndiyo. Sasa. Yaani kujua tu Baba na Mwana tayari tu unasema nimepata ukweli.
Kwamba usome ile Yohana 17:3 uishie hapo kwamba kujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, na umeishia hapo.
Wa kweli Kristo, basi ni Baba na Mwana ndio ukweli.
Basi umeishia hapo kwamba basi katika uungu kwa mfano tunaishia ni kwamba ni nafsi mbili tu, Baba na Mwana, na umemaliza hapo na kazi inaisha hapo.
Ndio. Hicho huo ndio kilio, ndio kilio kikuu. Unasema hiyo ndio kilio kikuu.
Hapo kuna siri kweli?
Hakuna siri.
Mbona Kristo anarejelewa kama siri ya Mungu?
Kuna nini?
Kuna nini hapo?
Sawa?
Kuna nini hapo?
Ndio.
Ni kwa nini inaonekana kana kwamba nukuu za Dada White ni kama zinajigonga na Biblia, na tunajua kwamba hazigongani?
Sawa sawa.
Kwa nini?
Hazigongani. Sawa sawa.
Na ukweli, kwa mfano, kuna mahali ambapo wanadamu walifanya nini? Waliweka mkono. Kwa mfano pale katika kitabu cha Evangelism kuna mahali kama kwa ile kichwa kidogo wale ile jina kama vile kwa mfano utatu, Trinity.
Kuweka kichwa kwamba Trinity. Utatu. Unalazimisha kitu ambacho hakipo.
Yaani kwamba hicho ni kitu ambacho watu waliweka kusudi ili kwamba waweze kusimamisha maneno yao.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Lakini ukiangalia mambo haya, hizi nukuu, yani tuweze kukua makini sana ili kwamba tusije tukakuta kwamba kumbe tumekataa mambo nini, ukweli vile ulivyo.
Mambo sawa sawa.
Na Biblia tunapoendelea kuangalia hapa kwamba tumeona kwamba alikuwa sawa na Mungu asiye na kikomo na mwenye nini?
Alikuwa sawa na Mungu.
Mwenye enzi zote.
Na mwenye enzi zote.
Na hilo fungu tumeangalia hapa kwamba Kristo ni siri ya Mungu, inabidi tuweze kuomba Mungu sana aendelee kutufungua macho ili kwamba Tuweze kufikia kujua hii siri kweli inafunuliwaje?
Sawa.
Mbona Biblia inakaa kama inatuchanganya? Mbona inakaa hivi lakini haichanganyi?
Sawa.
Ni kwamba Mungu anaendelea kusaidia watu wake wanaonyenyekea.
Kweli kabisa.
Unajua ukinyenyekea ndipo utaweza kufikia kweli zingine ambazo hata wewe unakuja kustaajabu. He, kumbe ndivyo ilivyo hivi.
Kumbe ndio hivi.
Ehe. Kwa mfano, kitabu cha Wafilipi 2 kuanzia 5 hadi 8 ni kitabu, ni maandiko matakatifu ambayo yanaonyesha hali ambayo ni ya muhimu sana kwa kuelewa kwetu mambo ya Kristo, habari za kwake.
Nisome.
Nasemaje?
Asema Wafilipi 2 fungu la 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Niendelee.
Yaani kwanza alikuwa yuna namna ya nini?
Yuna namna ya Mungu.
Kwa lugha ya Kimombo anasema in the form of God.
In the form of God.
Alafu alijifanya kuwa hana nini?
Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Alafu akatua
Akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Sasa kwanza kuna migawanyiko miwili katika maandiko inayoleta shida kwa wale wasio na utambuzi wa kiroho.
Ndio. Kabisa kabisa.
Muhimu kubaini kwamba ingawa mwana wa mtu alijitolea kujivua, yani kujivua maanake ni sawa sawa na kuwa pana kumwaga mwenyewe nafasi ya ama nafasi ya nini ya Mungu, uungu wake katika upeo wa juu sana.
Kumwaga Ndio. Ndio.
Bado Baba anamhesabu hivyo na hata ndivyo alivyo.
Alivyo kabisa.
Yaani kwamba licha ya kwamba kuna kitu ama kuna vitu ambavyo alivifanya kule mbinguni, alimwaga nafsi yake, aliachilia uungu wake, aliweka uungu wake kando, akashuka hapo ulimwenguni.
Ndio.
Bado Baba alidumisha ile heshima ya Yesu, yaani ile hali yake, heshima yake iliyokuwa kule mbinguni bado aliidumisha.
Ilibaki pale pale. Ndio.
Si kama umenielewa hapo?
Kabisa kabisa.
Ni kwa nini, ni kitu gani Baba anajaribu kutufundisha? Ni kwa nini? Unajua malaika walichanganyikiwa.
Kabisa.
Malaika walichanganyikiwa, yaani kwamba Lucifer alihisi kwamba Yesu ni kiumbe. Alikuwa ni mmoja wao. Ndio maana sasa kukawa na wivu dhidi ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu. Sasa mpaka anaitisha Baba, mpaka anaitisha mkutano kuweka nafasi wazi ya Kristo.
Ikabidi Ikabidi akaitisha nini? Akaitisha kikao kuweza kuweka bayana kwamba hali iko hivi na aweze kupokea heshima yake Sasa tunakuja kuona ya kwamba tutaenda kuangalia rejea zilizo na utata za wazi za kibibilia kwa mwana kuwa Mungu hasa.
Kikao, sawa sawa. Na natakiwa mpe heshima yake kabisa.
Mwana kuwa nini?
Kabisa. Kuwa Mungu hasa.
Unajua kuna watu waamini kwamba Yesu alikuwa ni Mungu hasa Kimsingi Na kimsingi na katika upeo wa juu.
Kimsingi. Katika upeo wa juu.
Unajua upeo wa juu ni sawa sawa na kwamba zaidi ya hapo hakuna.
hakuna mwingine. Sawa sawa.
Ni siri gani hii ya Mungu ambayo Mungu angependa tuweze kuijua kwamba Kristo ni siri ya Mungu, eh?
Sawa.
Kwamba alikuwa ni Mungu kimsingi. Tumesema hiyo nukuu ya kwanza hapo.
Kabisa kabisa.
Alikuwa ni Mungu nini?
Kimsingi.
Kimsingi na katika upeo wa juu. Basi tunakuja kuona ya kwamba na sawa na Mungu ama baba yake ni namna gani ya kwamba alikuwa hivyo kama ikilinganishwa na zile zilizoongezewa kwa sababu ya nafasi ya kujitolea ya utumwa. Mwana alijishusha mwenyewe wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine.
Ndio.
Biblia inamtambua Yesu katika, ukiangalia katika upande mmoja kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, inamtambua, inaweka nafasi yake kwamba inamtambua katika ile hali yake ya kwanza, ile heshima yote. Na bado utakuja kuona baada ya kuzaliwa katika sura nyingine tena inamuelezea, au unakuja kushangaa sasa hapa hii mbona inasema hivi kwamba mimi baba yangu ni mkuu Lakini hebu tena tuweze kuangalia hata tukitumia ile kauli ya Dada White anasema ya kwamba Selected Messages book 1 ukurasa wake ni wa 57 ya kwamba time and place, wakati na mahali vizingatiwe Kipindi ambacho anasema ya kwamba mimi Baba yangu ni mkuu kuniliko.
kuliko mimi. kabisa. Kuliko ni wakati gani?
Anaongea ni mazingira gani?
Sawa sawa.
Anaongea hivyo akiwa na katika umbo la kwetu ubinadamu, na alikuwa ameshafanya nini?
Aisha kabisa.
Ameshajishusha. Umeona hapo sasa?
Kabisa kabisa.
Alikuwa ameshajishusha.
Ndio.
Basi tunakuja kuona hapa ya kwamba swala hili, roho ya tatizo hili, yani hili tatizo, kuna tatizo linakuja hivi kwamba shetani alifanya nini?
Shetani,
Kuna kitu ambacho kilifanyika kwa shetani, sawa?
ndio, ndio.
Sababu kuu ya Lucifer kuhisi alikuwa sawa au bora zaidi kwa mwana wa Mungu.
Bora zaidi kwa mwana.
Unajua alihisi, alifikia hivyo ni kwa sababu ya unyenyekevu uliofanywa na mwana.
Naam, naam, ni kweli.
Yaani mwana wa Mungu alijinyenyekeza, kujishusha.
Kujishusha. Sawa.
Unyenyekevu huo wa mwana wa Mungu ulitafsiriwa visivyo na Lucifer kama udhaifu na hatimaye kuwa duni kwake.
Na Lucifer.
Yaani kwamba hata alifikia kwamba akaona kwamba yeye ni bora zaidi kwa nani?
Kwa mwana wa Mungu.
Kwa mwana wa Mungu, sawa? Alijiinua mwenyewe juu ya mwana wa Mungu na kadhalika kwa Mungu. Maana alichokifanya nani?
Ndio, ndio.
Lucifer. Sasa roho ya tatizo hili, sawa?
Ndio.
Kwa sababu hakuna jambo jipya chini ya jua.
Ni kweli.
Roho ya tatizo hili bado ipo katika wafuasi wanaoongozwa na roho ya shetani leo, ambao mara nyingi hujifanya kana kwamba wanamheshimu mwana wa Mungu, sawa?
Sawa.
Kama vile shetani alivyokuwa kwa muda. Lakini wakati wanapochochewa vizuri, itapatikana kwamba wao ni wapinga Kristo bila kuamini kwamba Kristo alikuwa Mungu amekuja katika mwili.
Ndio. Alikuwa Mungu amekuja katika mwili.
Kwa nini? Mungu aliyekuja katika mwili. Usikusema Timotheo wangapi? Wa kwanza 3 ngapi?
Wa kwanza Wa kwanza 3:16.
16. Hebu isome hapo haraka haraka mtumishi.
Timotheo wa kwanza 3:16, Biblia Takatifu inasema hivi. Anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Siri ya nini?
Ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Mungu alifanyaje?
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Sasa mara nyingi unaposema Mungu, unajua hapo unaposema Mungu, yaani inasema kwamba Mungu alidhihirishwa katika nini?
Ndio. Katika mwili.
Unajua hapo sasa pengine Biblia inaenda kama hadi watu wanaweza wakaishia wakisema kwamba hapa sasa mbona tunachanganyikiwa hapa?
Tena
Mbona isiseme kwamba mwana wa Mungu kadhihirishwa katika mwili?
Mbona aseme kwamba aseme Yesu Kristo katika mwili, kwani aseme Mungu
Yaani mbona asiseme ya kwamba mwana wa Mungu kadhihirishwa katika nini?
katika mwili?
Mbona aseme kwamba Mungu kadhihirishwa katika mwili?
Mungu mwili?
Kuna sababu ni kwa nini. Hata hivyo, yani soma hata kitabu cha Tito.
Tito 2, Biblia Takatifu inasema hivi.
Soma Tito 2. Tito 2:13.
Maandiko yanasema
Yanasemaje?
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Tumaini lenye baraka Mungu mkuu Napenda niweze kuisoma kwenye Kiingereza.
Na Mwokozi wetu. Ndiyo, italeta nani maana nzuri.
Kwenye King James Version.
Naam.
Si ni Tito? Sasa tunasoma Tito.
Ndiyo.
Tito 2. Tito 2. Na tutakapokuwa tumetambua mambo haya ni ya muhimu katika wokovu wetu.
Naam. Kabisa kabisa.
Na unafikiria shetani anafurahia tunapojua mambo haya?
Hapendi, kwa sababu anajua hapo ukijua jambo hili moja kwa moja hata yale mengine kwa habari ya Yesu Kristo baada ya nalidhaliwa yote hayo utafanya nini? Utayafahamu. Na utakapoyafahamu utajifunza siri ya kushinda dhambi.
Sasa inasema kwamba looking for that blessed hope, tukilitazamia tumaini lenye baraka, and the glorious appearing of the great God, of the great God and our Savior Jesus Christ, na mafunuo ya Mungu mkuu, sawa, na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ndiyo. Lenye baraka, God, God, Jesus Christ. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ukisoma 14, kwa sababu wakati mwingine ukitaka ujue kwa mfano fungu linarejelea nini, unaweza ukasoma hata kabla na baada, unganishe yote mawili.
Ana na baada, sawa sawa.
Inasema katika 14, who gave himself for us, aliyejitoa mwenyewe kwetu, that he might redeem us from all iniquity, ili kwamba tukomboe kutoka kwa dhambi zote, And purify unto himself a peculiar people zealous of good works.
Mwenyewe. Zote.
Sasa hiyo inatuambia kwamba anayerejelewa hapo, yani kwamba the appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Yesu anarejelewa hapo kama Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Sawa sawa. Mungu mkuu. Ndiyo.
Kwa sababu nini? Ukisoma 14 inasema ya kwamba who gave himself, aliyejitoa kwetu.
Ndiyo.
Sasa aliyejitoa, anayerejelewa hapo, si ukiangalia hapo, hapo sinarejelea mmoja kwamba who gave himself for us.
Manake bado anarejelewa ni huyo huyo Kristo. Ni Mungu mkuu amejitoa. Naam. Himself.
Na hata ukisoma Ufunuo wa Yohana 1:8 inamrejelea kama nani?
Ufunuo wa Yohana 1:8, Biblia Takatifu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:8 inasema hivi.
1:8.
Anasema mimi ni Alfa na Omega, ni Alfa na Omega,
Mimi ni nani? Yani inamaanisha kwamba bila mwanzo wala mimi ndiye yani kwamba Alfa na Omega, mwanzo na nini?
mwisho. Ndiyo, na mwisho.
Na mwisho.
Asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Sasa aliyekuwa anazungumza haya ni nani? Anayerejelewa hapo ni nani?
Ni Kristo, mwana huyo.
Ni Kristo mwenyewe, sawa?
Ndiyo.
Haya, sasa tuingie kitabu cha Kutoka 3:5.
Kutoka 3:5. Biblia Takatifu, Kutoka 3:5, Biblia Takatifu inasema hivi.
Kutoka 3:5.
Katika Kutoka 3:5.
Kutoka 3:5.
Mpendwa mtazamaji, katika Kutoka 3:5 tusikilize mjumbe, Biblia Takatifu inasemaje? Anasema hivi, naye akasema 3:5, naye akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Niendelee? Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akajificha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Aliogopa kumwangalia nani?
Kumwangalia Mungu.
Yaani hata ukiishia hapo.
Na anarejelewa huyu kama Kristo.
Hasa aliyezungumza hapo na Musa, aliyemwambia Musa atoe avue viatu zake ni nani?
Ni Kristo.
Ni Kristo. Na anajitambua kama yeye nani?
Ametutambulisha pale
Kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani?
na Yakobo.
Na Yakobo. Sasa kwenye kitabu cha SDA Bible Commentary volume yake ni ya 7, mwaka wake ni ya, yani ukurasa wake ni wa 904, aya yake ni ya 10, anasema kwamba ubinadamu wa Kristo ni mnyororo wa dhahabu. Kumkomboa mwanadamu, Kristo alikuwa mtii mpaka mauti, naam hata mauti ya msalaba.
Ndio.
Ubinadamu wa mwana wa Mungu ni kila kitu kwetu.
Kwetu. Sawa sawa.
Unajua ni kwa nini kila kitu kwetu?
Ndio.
Hata ukisoma kile kitabu cha Selected Messages volume yake ni ya kwanza, ukurasa wake ni wa 244. Nasema ya kwamba ubinadamu wa Kristo ni kila kitu Alafu inasema ya kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu halisi.
kwetu. Alikuwa mwanadamu halisi.
Sasa mwanadamu halisi, hebu naomba unaweza kunisaidia hapo hata mimi.
Ndio. Ndio, ndio.
Mwanadamu halisi anakaaje?
Mwanadamu halisi ni mtu ambaye ya kwanza akipigwa anasikia maumivu. Mwanadamu halisi anahisi njaa. Mwanadamu halisi hapana.
Mungu anahisi njaa?
Mwanadamu halisi analala. Mwanadamu halisi anakufa.
Sasa hebu koma hapo kwanza. Ati mwanadamu halisi anafanya nini?
Ndio. Anakufa.
Anakufa.
Ndio.
Unajua kuna makosa mengi sana ambayo na makosa makubwa ambayo wapendwa wengi wamekuwa wakiyafanya wakisema ya kwamba alikufa kwa sababu yeye alikuwa ni mdogo kwa baba yake.
Ndio hiyo, wengi wanakimbilia kwenye nani?
Wakikosa kuelewa ya kwamba alivua hali yake ya kufa.
Ndio. Ndio.
Sio kama umenielewa hapo.
Yaani alivua ya kufa.
Hali yake ya kufanya nini? Si ya kufa, hali ya kutokufa.
Ndio.
Alivua hali ya kutokufa.
Kutokufa.
Mungu hafi.
Yaani
Aliachilia zile sifa.
Kwa nini alivua koti la kifalme?
Ndio kwamba alitoa, aliachilia, alitoa, alimwaga zile sifa za kimungu.
Ndio.
Mungu hafi.
Yaani Kuachana kwenye, yani kuacha yale mazingira ya kuwa sawa na nani?
alitoa uzima wake. Akatoa zile sifa.
Sawa sawa.
Kwa mfano za kuwa kila mahali, kujua yote, kuwa na enzi zote, na hata hali ya kufanya nini?
Kuwa na enzi zote, Hata hali ya kuto nani?
Hali ya kutokufa. Kwani wewe nikuulize kwa mfano.
Ndio.
Uzima wa milele ni kinyume cha nini?
Ndio.
Ni kinyume cha mauti ya milele.
Si ndio hiyo?
Yes.
Ukisoma Warumi ngapi?
Warumi 6:23.
Ni ngapi? 6:23.
Naam.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Bali karama ya Mungu ni nini?
Ni uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Wa milele.
Sasa alichotupatia sisi, ametupatia uzima wake.
Ndiyo.
Uzima wake ni Roho Mtakatifu.
Ndio Roho Mtakatifu.
Akachukua mauti yetu.
Ndiyo.
Mauti yetu ilikuwa si mauti ya siku tatu, bali ilikuwa ni mauti ya milele.
Milele. Sawa sawa.
Sasa hapo tunakuja kuona ya kwamba alivua uzima wake, Roho wake Mtakatifu kule mbinguni kwenye hema takatifu.
Ndiyo. Sawa sawa.
Na ndiposa unajua hata anapofanya uumbaji, anafanya uumbaji akitumia Roho Mtakatifu au ule uwezo, yani zile nini, ule uzima wake. Lakini alikuwa anatumia hivyo hata hivyo akitekeleza mapenzi ya baba yake.
Baba yake. Sawa sawa.
Na safari yake inapoendelea hivyo, hata inapofika kule msalabani, inamaanisha kwamba kule msalabani aliposema kwamba imekwisha na kabidhi roho yangu mikononi mwako, kinachoishia hapo ni kwamba kulikuwa na utengano wa milele, kwamba tena mimi siwezi nikatumia uzima wangu, siwezi nikatumia roho wangu mtakatifu, yani hii uungu wake ameacha kama zawadi kwetu.
Ndiyo. Kwetu.
Na hiyo inadhihirika kwenye kile kitabu cha Ibrania. Yani imekuwa kama ni wimbo ambao tumeimba kila siku, na tunajua ni kwa nini tunaendelea kuimba hiyo, kwa sababu hiyo ndiyo rungu ya kumnyoosha shetani.
Ndiyo. Na hiyo mwalimu ndio hiyo. Ndiyo. Ndiyo. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ibrania ngapi? 9 na ngapi?
Ibrania 9
Kuanzia 10 na yani 10 na 16 na 17. Sio umenielewa hapo?
Ibrania 9.
Na sasa kitu kingine hapo unapoendelea kufungua, unajua siri nyingine iko hapa kwamba ndio uweze kufumbua mambo haya.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha hiyo hiyo Ibrania 9:14 inasema kwamba alitoa kitu. Hebu soma 14 hapo.
14 anasema hivi, ile kwa roho wa milele.
Basi
Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa roho wa milele, kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Kwa roho wa nini?
Kwa roho wa milele.
Basi si zaidi damu yake Kristo kwa roho wa milele.
Roho wa milele. Ndiyo.
Sasa roho wa milele yamaanisha kwamba yani alipojivua hali yake hiyo, hiyo ndiyo maana yake kwamba alitoa nafsi yake, alitoa nafsi yake kwa ajili ya nini?
Ndiyo. Nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Kuwa dhabihu kwa dhambi.
Sawa sawa. Ndiyo.
Unaona hiyo maneno hapo sasa?
Yani ndio iko hivyo.
Na hiyo maneno unaweza ukayapata kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 313 na 314.
Ni naam. Sawa sawa.
Nasema ya kwamba alitoa nafsi yake kwa dhambi.
Toa nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Nafsi yake iliyotolewa dhabihu kwa dhambi ni gani?
Si ndio nafsi ya kiungu?
Dhambi ilikuwa inahitaji maisha ya nini?
Dhambi ndiyo.
Uzima wa Mungu mwenyewe. Mbona? Hebu soma Matendo ya Mitume 20:28.
Sawa sawa. Matendo ya Mitume 20, Matendo ya Mitume 20:28.
28.
Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, Matendo ya Mitume 20:28, Biblia Takatifu inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote naro ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
28. Naam. Mpate kufanya nini? Kulilisha la nani?
Kulilisha kanisa lake Mungu, kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Lake Mungu. Alilofanya nini? Alilolinunua kwa damu yake, kwa damu yake mwenyewe.
Damu yake mwenyewe. Ndiyo.
Yaani alinunua kwa damu yake mwenyewe. Damu ya Mungu, damu ya Mungu ni nini?
Ndiyo. Damu ya Mungu ni nani? Ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Ndio maana yake kwamba tumenunuliwa kwa gharama ya juu kabisa.
Ya juu kabisa.
Hata uzima wa nani? Uzima wa Mungu mwenyewe.
Yaani uzima wa Mungu. Sawa sawa.
Na huyu uzima wa huyu Mungu mwenyewe tunarejelea hapa nani sasa huyu? Kristo.
Kristo. Sawa sawa.
Alitoa uzima wake kusudi tuweze kuupokea. Naye akachukua mauti iliyokuwa yetu.
Ndiyo.
Sio kama umenielewa hapa?
Yaani nimekuelewa vizuri mchungaji.
Na ndo tunakuja kuona hapa ya kwamba tulipokuwa tunaendelea kuangalia hapa kwamba binadamu wa mwana wa Mungu ni kila kitu kwetu. Ni kila kitu kwetu kwa sababu kuna wengi leo hii hawajaweza kupambanua mambo haya kwamba alipokuja hapa duniani alikuwa ni mwanadamu halisi.
Ndiyo. Sawa sawa, ndiyo shida hapo.
Yaani mwanadamu halisi.
Ndiyo.
Na ukumbuke kwamba alipozaliwa hapa alikuwa ni mwana wa Mungu katika upeo mpya.
Mpya.
Kwa sababu gani? Alizaliwa kwa namna gani? Roho Mtakatifu.
Alizaliwa kwa Roho Mtakatifu.
Sinakumbuka Luka 1:35 alimjilia Mary ili kwamba akazaliwa.
Roho atakujilia. Ndiyo.
Matokeo yake ni namna hiyo.
Naam. Yaani ile ghost yake.
Sawa? Ile ghost, ule uzima wake ulimjilia nani?
Naam. Nani?
Yaani kama tungesema kwamba mbegu ya Holy Ghost na nani?
Maria. Naam.
Na Maria, yai la Maria, muunganiko huo mtoto Yesu anapatikana.
Na Maria. Ya Maria la wanadamu.
Sawa?
Kabisa kabisa, ndiyo.
Na sisi uzoefu huo, watu ambao ni wa Mungu ambao lazima wazaliwe mara ya pili watapitia uzoefu huo.
Naam.
Na kwamba sasa na sisi tunafanyiwa nini? Tunapozaliwa mara ya pili ni kwamba tumekuwa wana wa Mungu katika upeo mpya.
Sawa kabisa. Sawa sawa.
Sio, umenielewa hapo?
Naam.
Tunakuwa wana wa Mungu
Wana wa Mungu katika upeo mpya
ambao tumekuwa adopted.
Naam.
Sawa? Yaani kwa sababu tumempokea. Yohana 1:12 kwamba aliwapa uwezo wa kufanyika wana.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana.
Kwa hivyo yeye na sisi tutapitia uzoefu huo, tuweze kuzaliwa, tuweze kuwa viumbe vipya, tuzaliwe, yani Roho aweze kutuzaa, abadilishe maisha yetu.
Naam. Yaani ile ghost inaingia ndani, inachanganyika na binadamu, tunabadilika.
Na hicho ndicho Yesu alikitoa zawadi kubwa mno. Sasa tulipokuwa tunaangalia hapa, Biblia inamfunua nani? Yesu inamfunua kwa namna gani?
Na ndio somo letu.
Yesu, sasa watu wako na maoni tofauti tofauti na mitazamo tofauti tofauti hasa kuhusu huyu ambaye amefanya haya yote ni nani?
Kabisa.
Ametafsiriwa vibaya kwamba sijui mara alikuwa mdogo ndo maana aliweza kufa kule msalabani.
Kamungu kadogo.
Hapana, yani asingeachilia zile sifa za kuwa kila mahali mwenye nguvu na vyote na ule utukufu wote.
Kwamba ni
Hakuna jambo la kwanza, wanadamu hawangestahimili uwepo wake.
Si moto urao, ni moto urao.
Haya, hawangeweza kumuua. Sawa?
Unawezaje kumuua mwana nani, mtu wa kiume?
Alikuwa ameshafanya kafara.
Ndio.
Na hiyo kafara inadhihirika ukisoma kile kitabu cha Wafilipi ambacho tuliangalia 2:5 hadi 8.
Naye hakuona kule kuwa sawa. Si kitu cha kushikamana nacho, ndio.
Hakuona kwamba ni kitu, bali alifanya nini? Sasa pengine tuweze kumsaidia mtazamaji anayefuatilia kanisa la saa 11.
Alikatua namna ya mtumwa. Sawa sawa.
Yaani kwa mfano, unapomsema kwamba Yesu ni Kristo, Yesu ni Mungu, hasa kwamba katika upeo wa juu ni sahihi kabisa.
Naam. Amen.
Na pia kusema kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu halisia ni sahihi kabisa.
Amen.
Sasa hapo najua utaanza kuchanganyikiwa. Sasa wewe unasemaje? Mungu katika upeo wa juu na tena anakuwa ni Mungu tena ni mwana wa Mungu.
Mbona nakuaje mwana tena nakuwa tena Mungu tena ni mwana wa Mungu.
Sasa ni namna gani mambo haya yanakuja?
Naam.
Kwa mfano kile kitabu cha Mithali 8:20 na kuanzia 22,
Ambacho kilikuwa kinasomwa sana na kimetumiwa sana.
unajua kile kitabu
Ndio. Ndio.
kimeweza kimetafsiriwa vibaya na kimeeleweka vibaya, kwa sababu wanaishia kusema hapa ya kwamba unaona sasa hapa mwanzo wake ndio kwamba amefanya nini?
Naam. Kabisa kabisa.
Ameanzia hapa.
Hawajui sasa hiyo hilo fungu linatakiwa litumike katika mazingira yapi.
Sasa hilo fungu pamoja na hilo fungu pamoja na hilo, tunakuja kuona hata roho ya unabii inalifafanua kama kwamba ilikuwa ni hali ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine.
Naam. Naam, naam.
Kuzaliwa kwake katika nini? Sura nyingine.
Katika sura nyingine.
Na lengo ilikuwa ni kwamba kuweze kuwa na mediator between God, kati ya Mungu na viumbe wake.
Naam. Naam, naam.
Ukikumbuka vizuri na uweze kuangalia kuona na kutambua mambo haya.
Sawa.
Anapofanya uumbaji ni sawa kwamba Mungu amefanya uumbaji kupitia mwanawe, na kwingineko inasema ya kwamba Baba na Mungu walifanya nini?
Naam.
Waliumba.
Waliumba.
Sasa kwamba ili kwamba iwezekane hata katika uumbaji huo kwamba vile mambo yalifanyika, na baadaye tu unakuja kuona hata wanadamu wanapoumbwa, si hata kama hatujafikia kwa wanadamu kule mbinguni, Lucifer dhambi imeibuka kupitia kwake.
Naam.
Ni namna gani hawangeweza kuteketezwa?
Ndio, hiyo ilibidi ndio.
Uwepo wa mbinguni ni namna gani? Yaani ndio manake kwamba alikuwa ameshazaliwa katika sura nyingine, ili kwamba aweze kuwa yeye ni between God na hawa viumbe ambao hasa huko mbinguni ni malaika.
Ndio. Sawa kabisa. Malaika.
Ndio maana angeweza kuwasiliana na hawa moja kwa moja kwa sababu alikuwa ameshabadilika.
Amina.
Na hata ukija kwa nini sasa, hata kwa wanadamu, wanapoumbwa wanadamu, baada kwamba wazazi wetu wa kwanza wameasi, sasa inabidi Mungu mwenyewe tena atembee hapa katika bustani ya Eden, aje
Aje, ndio. Adamu uko wapi?
awaagize kwamba huyu nani kondoo achinjwe, na baada ya kuchinjwa achukue ile ngozi akawafunike, uchi wao usionekane.
Ndio.
Unaona sasa ni namna gani?
Sawa kabisa. Naam.
Kwa sababu walikuwa wameshatenda dhambi. Si unajua hata mimi kitambo nilikuwa nafikiria kwamba Ni Mungu Baba anarejelewa kwamba yeye ndiye Mungu akafanya hivi, Mungu akafanya, Mungu akatembea akaja kuwauliza Adam, Adam uko wapi?
Yani ndio. Sawa sawa.
Nikadhani pia kwamba kumbe ni Mungu, kwamba ni Mungu mwenyewe ndiye alikuja akawafunika.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa sikuwa nimefikiria zaidi kwamba ingewezekanaje, kwa sababu Mungu ni moto ulao.
Ndiyo. Naam.
Ingewezekanaje kuwafunika asiweze kuwateketeza?
Sawa kabisa.
Kwa sababu ndio maana kwamba hata Yesu atakapomaliza kazi yake kwenye hema takatifu anayoifanya, kama kuna wale ambao bado hawajaweza kukoma kutenda dhambi, Mungu ni moto ulao.
Ndiyo. Sawa sawa.
Watasimamaje? Yaani ni namna gani watasimama bila mpatanishi, bila mediator kati yetu na Mungu wetu?
Sawa sawa.
Ndio tunakuja kuona ya kwamba kumbe Yesu alikuwa, umbo lilikuwa limeshabadilika. Kuna baadhi ya sifa ambazo alikuwa ameziachilia, na kusudi hilo lilikuwa limefanyika ni huko siku ama enzi za milele huko, ndio inakuwa inarejelewa katika kile kitabu cha Mithali 8:20 ngapi?
Mithali 8:22.
Kuanzia 22. Huo sio mwanzo wake.
Sawa kabisa.
Yaani ungekuwa ni mwanzo wake, hata kina Yohana hapa wangekuwa wanajichanganya, lakini hawajachanganyi kwamba naye hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye alikuweko.
Ndiyo. Sawa sawa. Kulikuwako neno, neno lilikuwa kwa Mungu.
Sasa hapa hata hatufai kusema kwamba alikuweko kwa Mungu.
Ndiyo.
Yaani kwa Kiingereza inasema kwamba he was with God, alikuwa pamoja na alikuwa Mungu.
He was with God, alikuwa na Mungu, pamoja na Mungu. Mungu.
Sasa ndiyo inachanganya wengi, hata wanapoangalia hapa wanashindwa kupambanua mambo haya kwamba ni namna gani ilivyo. Kwa sababu hebu kwanza tuendelee hapa kidogo kwamba na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Ndiyo. Haitokani na Mungu.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako wapi? Duniani.
Duniani.
Haya, Yohana wa pili 1:7. Kwa maana wadanganyifu, hebu soma hapo mtumishi.
Yohana wa pili 1:7, Biblia Takatifu inasema hivi. Waraka wa Yohana 2:1 fungu la 7, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Naomba urudie hapo.
Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Jambo la kwanza hapo, tuweze kutoa tahadhari.
Naam.
Sawa?
Ndiyo.
Wasiokiri kuwa Yesu yuaja katika mwili, yamaanisha nini?
Ndiyo. Wasiokiri ya kuwa Yesu yuaja katika mwili.
Yesu Kristo yuaja katika mwili.
Maana hapo mtumishi, kwanza hapo ni wale ambao hawataki kukubali kwamba kwa habari ya kuzaliwa katika sura nyingine kabla na baada. Yaani mtu unamwambia kwamba lile fungu ambalo linasema kwamba nalizaliwa ama mzaliwa wa kwanza, tayari hapo hata katika uumbaji Kristo ameshakuwa mzaliwa wa kwanza.
Yaani hata tunapoendelea kwenda huko, yaani hata ukichukulia tu jibu la moja kwa moja hapa, wale wasiokiri kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili ni sawa sawa na wale wanaosema ya kwamba hajakuja katika mwili wetu halisia.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Naam. Hajachukua, yani hajachukua hali ambayo sisi leo tuko nayo, na wanakuwa na mashaka kwamba kushinda dhambi hivi kweli inawezekana Yesu alikuwa na kitu fulani.
Yaani sasa hapo, hebu soma kwanza Waebrania. Waebrania ngapi?
Waebrania 2:11, Biblia Takatifu inasema hivi.
2:11.
Waebrania 2:11, Biblia Takatifu inasema hivi. Anasema maana yeye atakasae, 2:11 anasema maana yeye atakasae na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Haoni haya kuwaita nini?
Ndugu zake.
Ndugu za nani? Yeye ni kaka yetu mkubwa.
Naam.
Hebu soma 7 nayo 7:20 kuanzia 24.
7:24. Biblia Takatifu inasema hivi. Bali
Kwa mfano nakumbuka kuna unajua kuna wengi kuna wale wanaodai kwamba wewe unamhitaji Yesu kaka yako. Hebu soma hapo. Lakini amesema kwamba haoni haya kutuita nini?
Ndugu zake.
Hebu soma 7 anzia 24.
Bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka.
Ukuhani wako usiofanya nini?
Usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Haya, soma na Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5, Biblia Takatifu inasema 2:5 anasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Aha. Aha. Mwanadamu?
Kristo Yesu.
Mbona hapo hajasema Mungu Yesu Kristo?
Nimesema mwanadamu.
Mwanadamu eh?
Maana yake ni mwana wa Adamu.
Yaani alifanyika mmoja wetu. Unajua ndio maana kwamba tunapoendelea kujifunza mambo haya tunakuja kuona ya kwamba kuna sababu ni kwa nini anarejelewa kama mwana wa Mungu na kwingineko anarejelewa kama mwana wa Adamu.
Ndiyo. Kama mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu sawa ni kwa sababu ama ni hapa duniani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mwana wa Mungu ni wapi? Ni kule mbinguni.
Ni kule mbinguni.
Sasa alipozaliwa kama mwanadamu hapa duniani, ndio maana anarejelewa kama mwana wa Mungu katika upeo mpya.
Katika upeo mpya.
Sawa? Sasa katika upeo wa zamani alikuwa ni mwana wa Mungu kule wapi?
Sawa sawa. Kule mbinguni.
Mbinguni. Na anapozaliwa hapa duniani ni mwana wa Mungu katika upeo mpya.
Mpya. Sawa sawa.
Kwa sababu amezaliwa na nani?
Na matokeo ya Holy Ghost amjilia Maria, yani mwanadamu.
Tumesema kwamba ni matokeo ya Holy Ghost. Amemjilia nani? Maria. Ila pia tena tusije tukasahau swala hili kwamba yani kumbuke hivi, uungu wake, asili yake ya kimungu katika hali ya upeo ama katika upeo wa juu, Kristo, au sasa hata turudi huko, neno alikuwa ni Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa.
Na sasa asili ya Mungu ni nini? Ukisoma Yohana Injili 4:24 inasema kwamba Mungu ni roho na wamwabuduo inawapasa katika nini?
Ni roho. Imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Na kweli.
Sasa katika hali hiyo kwamba Mungu ni roho, tunakuja kuona ya kwamba vile ambavyo Baba yuko leo ndivyo ambavyo neno naye alikuwa, ndivyo Yesu alikuwa kabla ya jambo lolote, hata kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kusudi aweze kutupatanisha.
Sawa. Ndio.
Yaani hilo kupatanisha hata ianzie kule mbinguni kwa viumbe wale wa mbinguni kwamba walioumbwa kwanza. Lakini hapa hata tunapoendelea tulipokuwa tunamalizia hili fungu la Yohana Injili ya waraka wa pili wa Yohana 1:7 kwamba asiyokiri kuwa Yesu yuaja katika mwili.
Ndio.
Hiyo ni sawa sawa na kwamba unapokuwa na mtazamo tofauti kwamba Yesu hakuja katika mfanano wa kwetu halisia, yani hakuwa mwanadamu halisi, utakuwa umemwelewa vibaya.
Sawa kabisa.
Utakuwa umemwelewa kinyume na vile ambavyo Biblia inafundisha na roho ya unabii.
Inafundisha.
Roho ya unabii inasema ya kwamba alikuwa ni mwanadamu halisi.
Halisi, ndio.
Na ni kweli, kwa sababu kama asingekuwa hivyo, shetani angelalamika aseme ya kwamba ameshinda, huyu ameshinda kwa sababu alikuja kwa namna fulani.
Naam. Naam. Kwa sababu ya nani?
Lakini tunakuja kuona ya kwamba hapa ulimwenguni si alimtegemea baba yake katika kila hali, akawa kielelezo kwetu, nasi tutakapomwamini tuweze kumtegemea kwa ajili ya nini?
Ndio. Ni kweli. Kabisa kabisa. Naam. Ndio.
Ule uungu wake, uzima wake aliotupatia.
Uungu wake. Sawa sawa.
Sisi pia ni wanadamu halisi.
Kabisa.
Tutakapotegemea ule hali yake, tunapozaliwa mara ya pili ni sawa sawa na kusema ya kwamba, na ndio maana ya kwamba unapobatizwa katika jina la Yesu, yeye mwenyewe ambaye ni huyu Kristo aliyetufia, sasa ambaye ni mwanadamu halisi ambaye anaishi akiwa ni ubinadamu ukiwa umetukuzwa, anaomba baba yake ya kwamba baba yangu, baba yangu, damu yangu, yani kwamba uzima wangu, uzima wangu.
Baba yangu, damu yangu. Sawa. Sawa sawa.
Sasa kampe yule, ndio anapokea, naye anafanya nini? Anatubatiza kwa Roho wake, kwa Roho Mtakatifu.
Kwa Roho Mtakatifu, ndio tunakuwa wana.
Ndio tunazaliwa kwa mara ya pili, tunakuwa wana wa nani?
Wana wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hii inakuja kutuambia kwamba huyu ndiye mdanganyifu na mpinga Kristo.
Na mpinga Kristo.
Unaweza kuwa unampinga Kristo, yani inawezekana bila kujua.
Kabisa.
Lakini umuhimu ama bahati mzuri ni kwamba Mungu ni mwaminifu, anazidi kuyaonyesha na kuyafunua mambo haya, kwa sababu kuna mambo kadhaa yanaendelea.
Ndio. Funua.
Hasa unapozungumza na mtu kuhusu hili swala kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu kamili, anaona unasema nini hapo?
Sawa sawa.
Na ndiyo maana kwamba kule msalabani anasema kwamba ubinadamu ulikufa, uungu haukufanya nini?
Ulikufa, uungu haukufa, uungu haukufa.
Uungu haukufa.
Sawa sawa.
Sijui kama umenielewa hapo. Yaani iko kabisa hapo na mambo haya yako yanajiweka wazi kabisa.
Nakuelewa vizuri.
Yanajiweka wazi kabisa. Alafu jambo lingine hapo hapo tunaweza tukalizungumzia ni kwamba
Ndio.
mara nyingi wengi wanachukulia kwamba katika somo ama katika fungu la Ibrania 9:16 na 17, najua inazungumzia swala la muhusia. Muhusia ambaye ni wa agano.
Sawa, agano.
Na tunakuja kuona kulikuwa na agano kati ya wawili ambayo ni baba na mwana.
Kati ya wawili na mwana.
Baba na Kristo. Kulikuwa na makubaliano ya kwamba mpango wa ukombozi ulikuwa umewekwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu, ndio.
Na ndiposa tunakuja kuona ya kwamba hatimaye mambo hayo yaliendelezwa na hatimaye hata anapokuja kumalizia kule msalabani, yani ilikuwa ni kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kimeshawekwa, naye alikuwa amewekwa ya kwamba ilikuwa ndilo kiwango kilichokuwa kimewekwa kwamba aweze kubadilika katika umbo lake, hatimaye aonekane kama mtoto, kama mwanadamu.
Sawa. Kimeshawekwa, ndio, sio wazo la ghafla. Ndio. Yaani ajishushe.
Ilikuwa ni process. Sasa na hiyo hata incarnation nayo ni muhimu sana, hiyo kuzaliwa katika sura nyingine. Ndiyo maana mjibu wa Mungu anasema ya kwamba ni swala ambalo liko na uzito na mambo makubwa ambayo tunafaa kuyaangalia, tuendelee kujifunza na hata zaidi.
Kabisa. Sawa sawa.
Unaona sasa?
Naam.
Yani it was a painful process ambayo haijaanzia tu moja kwa moja.
Na sawa.
Katika upeo wa juu. Sinasema kwamba alikuwa ni Mungu kimsingi.
Katika kimsingi na katika upeo wa juu sana.
Na katika upeo wa nini?
Wa juu sana.
Na katika upeo wa juu sana.
Ndio.
Ni muhimu kuzingatia mambo hayo. Ni kwa nini Biblia inasema hivi na mrejelea hivyo?
Naam. Ndio.
Kwa sababu Mungu anatufunulia ni nini, ama huyu Kristo Yesu ni nani, alikuwa ni nani.
Ndio.
Si amesema kwamba ni siri ya Mungu?
Kabisa. Ni siri ya Mungu.
Ameendelea kuifunua hiyo siri yake ili kwamba tukae, tunyenyekee, tujifunze, tuweze kujua hali hiyo iko namna gani.
Maana yake lazima ukae ujifunze. Naam. Ndio. Kabisa.
Haya, kitu kingine hapa ambacho tunakiangalia tunapoendelea kuangalia mambo haya, wengi wanaamini kwamba msamiati hasa mwana wa Mungu huthibitisha kuwa mwana ni mdogo kwa Baba.
Ndio. Ndio kwa Baba kabisa.
Naamini kwamba hiyo jambo imeeleweka. Wengi wanaamini
Wengi wamekuwa wakiamini kwamba msamiati mwana wa Mungu huthibitisha kuwa mwana ni mdogo kwa Baba.
msamiati ni mdogo kwa nani?
Kwa Baba.
Wanaamini kwamba mwana alipokea nguvu tu, kwani yeye hakuwa na kitu ndani yake mwenyewe. Hivyo mtu angehitimisha kuwa kwa nadharia hiyo binafsi ya maoni hawaamini mwana alikuwa wa kimungu kamili na hali kadhalika mwanadamu.
Mwana alikuwa wa kimungu kamili na damu, ndio kabisa.
Hivyo watu kama hao hawaamini kwa dhahiri Yesu alikuwa Mungu aliyekuja katika mwili wao, yani wanasema kwamba ni wapinga Kristo.
Ndio. Ni wapinga Kristo.
Mamlaka yalitolewa kwa mwana katika nafasi yake ya utumwa. Nafasi yake ya utumwa ni kwamba alikuwa ameshajishusha.
Ya utumwa. Ndio.
Sio kama mmenielewa hapo.
Ndio.
Alikuwa amefanya nini?
Alikuwa ameshajishusha.
Ukisoma kitabu cha Selected Messages book 2 ukurasa wa 185 nasema ya kwamba alikuwa amejishusha kweli na kitendo hicho,
Yaani ndio. Hakutumia ule uungu wake kibinafsi
bali alitumia kufanya mapenzi ya nani?
kutekeleza mapenzi ya baba yake.
Na anakuja kutuambia kwamba na sisi ikiwa tutakuwa wanafunzi wake lazima tujikane nafsi.
Ndio. Kabisa.
Sasa tunakuja kuona ya kwamba lakini alikuwa sawa na Baba katika mamlaka tangu milele.
Naam.
Yaani alikuwa sawa na Baba katika mamlaka tangu nini?
Tangu milele.
Tangu milele.
Ndio.
Basi sasa inakuja kuonekana hapa tena. Hebu kwa mfano tuweze kuangalia kwamba anaposema ya kwamba alipewa mamlaka, alipewa mamlaka katika hali gani?
Ndio. Ndio, sasa nitakuwa ujiulize, sio kuna kurupuka tu unasema alipewa mamlaka tayari una ni kilio kikuu tayari.
Kwa mfano ukiangalia ile Mathayo 28, ni 28, 28 18. Amekuja kwa wanafunzi wake anasema kwamba nimepewa nini?
Nimepewa mamlaka yote. Mamlaka yote mbinguni na duniani.
Amepewa mamlaka yote kipindi gani na amepewa katika asili gani? Amepewa mamlaka yote katika ubinadamu wake ambao ulishinda.
Sasa mtu akifikia hapo, ndio akifikia hapo mtu anasema tayari kilio kikuu ni kwamba Yesu ni Mungu mdogo, alipewa tu mamlaka tu na nini. Anashindwa kujua kwamba
Hapo ndo naomba pia Mungu aweze kufanya mapenzi yake ili watu wake waweze kufunguka macho na waone haya, ili kusiwe na michanganyiko.
kwa watu waweze kujua mambo hayo.
Unajua lengo la Mungu si ombi lake lilikuwa kwamba wawe na umoja.
Kabisa kabisa. Wote wawe na umoja, na umoja.
Wawe na nini? Umoja. Umoja si ile wa kuitana kwamba sasa kuja tukae pamoja hapa tuhubiri Injili.
Roho.
Haijalishi wewe unaamini ni haya ni mambo madogo madogo.
Ndio.
Hapana. Umoja ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye analeta umoja.
Ndio.
Yaani ndiye anatuelewesha kweli hizi, atutie katika kweli yote, ili kwamba tuweze kuwa na nini?
Na anatutia kwenye kweli yote. Yote kabisa kabisa.
Na umoja.
Na ule umoja wa Roho.
Si umoja wa kibinadamu ya kwamba tuungane hapa tufanye hii na hii na hii. Ni ukweli wa Biblia na Roho Mtakatifu ndiye anatuunganisha, anatuleta pamoja.
Sawa sawa.
Kwa mfano, ulikuwa unaelewa vibaya kuhusu ubatizo. Sasa Roho Mtakatifu, yani unafunguliwa macho, unaona ha, kumbe ubatizo wa kweli.
Unakiunganisha sawa sawa.
Inabidi turejelee kipindi cha Efeso, tubatize katika jina la nani?
Kabisa. La Yesu.
La Yesu. Huo ndio umoja ambao tunaletwa pamoja kwayo katika hali hiyo. Basi tunakuja kuona hapa kwamba mamlaka yalitolewa kwa nani?
Kwa mwana wa ubinadamu.
Kwa ubinadamu wa Kristo, yaani mwanadamu aliyeshinda. Na ndiyo umuhimu wa kuelewa asili mbili za Kristo, nafsi zake mbili, ubinadamu ambao una mwanzo.
Sawa sawa. Mbili. Una mwanzo.
Unajua ubinadamu kwamba sio wa milele, na ndiyo na uliumbwa, na ndiyo makosa ya Utatu Mtakatifu kwamba wanasema kwamba nafsi zote ni tatu za nini?
Una mwanzo na uliumbwa. Sawa. Na ni za milele.
Yaani ndugu zangu na dada zangu, mambo hayo jameni yatafakarini sana, na karibuni Yesu anakuja.
Na zilizo sawa.
Unadhani tuko na miaka ngapi?
Amina. Hatuna muda mrefu wapendwa watazamaji, katika chaneli ya Kanisa saa 11 tuna muda mchache sana.
Mi nadhani tuko na miaka kama 500 hivi.
Hapana, hatuna miaka 500.
Tuko na miaka 100.
Yaani tukipangilia kabisa, ukiangalia miaka tulizobakiwa nazo, yani hata kama ya Injili ni michache sana. Yaani ni michache sana. Ni michache sana mpendwa mtazamaji, ndio maana hapa tunaona tunahangaika watu wajue mambo haya.
Tuko na miaka 50.
Hatuna miaka 50.
Dunia imeweka kalenda yake inasema Vision 2030.
Nafikiri mtu unaweza tuko na miaka 20, 2030.
20 2030.
Ndio.
Alafu watu wa Mungu wanaweka Vision 2040.
Wanawaza miaka 20.
Kati ya shetani na watu wanaojitanisha na Mungu, ni nani ako na akili hapo?
Ndio. Aliye na akili ni shetani, sana jua.
Unaona hapo sasa? Mungu atusaidie kabisa tuweze kuamka. Paulo anasema katika ile Warumi 13:11 anasemaje? Saa ya kuamka imefika, usiku umeendelea sana.
Katika saa ya kuamka imefika. Usingizi ni muda huu tuuache, tulale.
Ehe, yani shetani anaendelea kujipanga na jeshi lake. Watu wa Mungu hawana haja ya kujipanga. Kweli hizi tungeendelea kujifunza hapo, tuendelee kutafuta Mungu katusaidie, yani kwamba hata kufunga kwa kufunga na kuomba, na nikuja kuondoa kwamba hata mambo ya hizi mambo ya kujifunza kweli, usikurupuke tu. Yani wewe ingebidi tu hata ukajifungie mwenyewe mahali upo, kafunge na kuomba, Mungu nisaidie niweze kuelewa kweli hizi, nisije nikawa mpinga Kristo bila kujua.
Ndio.
Kwa mfano wanaosema kwamba Yesu ako na mwanzo, na waambia tu kwa upendo wa hali ya juu ya kwamba wanaosema kwamba Yesu ako na nini, mwanzo wake umeanzia alipo, kwamba kulingana ile methali, kulingana ile methali, na kuambia kwa upendo wa hali ya juu kabisa kwamba wewe ni mpinga Kristo.
Ndio. Ndio. Yaani beginning yake ni ile methali. Naam. Sawa kabisa, amina. Amina.
Wasiokiri kwamba amekuja katika mwili, wanaosema kwamba alikuwa katika hali fulani, wao ni wapinga Kristo. Hebu tuweze kuangalia maandiko yanasema nini na roho ya unabii inasema nini. Kiini ni kuelewa kuzaliwa katika sura nyingine.
Kabisa.
Pasipo kuzaliwa katika sura nyingine tungeokolewaje?
Kabisa kabisa.
Angewasilianaje na sisi?
Na ile hali ya moto urao.
Ehe, jambo lingine, deni iliyo, yani sheria ilikuwa inahitaji Mungu mwenyewe, na ndiyo manake ya kwamba kulikuwa na mmoja tu ambaye alikuwa sawa na yeye katika kila hali.
Kristo.
Na unakuja kuona hata nini roho ya unabii inaposema ya kwamba alikuwa ni Mungu katika upeo wa juu, yani katika kimsingi alikuwa ni Mungu, iko sawa kabisa, kwa sababu hapo, yani hapo ni rahisi kabisa, unaunganisha pande mbili, kuna kabla na kuna baada.
Yaani kulikuwa na pungufu na kuna baada.
Sasa kabla alikuwa sawa na nani?
Alikuwa sawa na Mungu.
Na ndiyo maana kwamba angeweza kufanya nini? Kutoshea kulipa hilo deni. Kama angepungua hata kidogo kabisa, basi ingehitaji Baba mwenyewe ashuke akalipe deni.
Na ndiyo maana hata kwenye swala ya makafara, hizi kafara za kimwili, ilikuwa mnyama unapeleka mnyama ambaye amepungua pungua.
Hapana.
Sare kamilika.
Yaani ndio maana yake kwamba ikiwa Yesu hakuwa na, yani kwamba ikiwa hakuwa anatoshana na Baba yake katika kila hali, ingemlazimu Baba mwenyewe afanye nini?
Mpango usinge katika kila hali mwenyewe hiyo ajinani atoe
Yaani ndio aweze kuja badala ya nani? Ya Kristo.
badala ya Kristo.
Lakini kwa sababu sasa walikuwa wanatoshana katika kila hali, na hiyo najua inakwaza wengi, lakini ni hali halisi ndugu zangu.
Roho moja inakwaza wengi. Na kitu kingine hapo kidogo tu mtumishi, usipoamini kwamba Yesu alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu sana, hautaamini pia hata alipokuwa mwanadamu kwamba alikuwa mwanadamu kweli kama sisi.
Na akashinda dhambi. Utaamini kwamba alikuwa na kitu fulani.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Ndio ule upinga Kristo.
Yaani utakuwa umeenda na ukaenda nje na nini?
Ukafanya nini? Ukaenda nje na nini?
Kwa mfano hebu tukaangalie Kutoka 6:3 inasemaje?
Ndio. Kutoka 6 maandiko yanasema,
Na Mungu wa Agano la Kale alikuwa ni nani? Ni Yesu.
Ndio.
Kristo ndiye alikuwa anawasiliana na wale wazee wa zamani.
Ndio.
Hebu soma Kutoka 6:3.
Kutoka 6:3 Biblia Takatifu inasema katika Kutoka 6:3
6:3
maandiko yanasema hivi.
Yanasemaje?
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunasoma Kutoka 6 fungu la 3. Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Bali kwa jina langu Yehova Sikujulikanaje?
sikujulikana kwao. Niendelee.
Yaani hapo nasema hapo kwamba
hakujulikana.
Na alimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikufanya nini?
Mwenyezi, Sikujulikana kwao.
Sikujulikana kwao. Sasa hapo tunakuja kuona ya kwamba aliyeweza kuwasiliana na hao wote wazee wa kale, Agano la Kale, alikuwa ni Yesu.
Ndio Roho ya Nabii inavyosema.
Alikuwa nani?
Alikuwa ni Kristo.
Alikuwa ni Kristo.
Ndio.
Na unakuja kuona hata maandiko ya nini, Ellen White anasema ya kwamba tangu kwa nini dhambi kuwepo, yaani Mungu aliwasiliana na viumbe wake kupitia kwa nini?
Kwa Kristo.
Kristo na
Yaani ni kama daraja na malaika.
Kristo na malaika. Ndivyo alifanya kazi. Na tunakuja kuona hapa ya kwamba hili swala la kuzaliwa katika sura nyingine limeweza kutafsiriwa vibaya visivyo.
Kabisa.
Limetafsiriwa vibaya. Uungu wa Kristo, hali yake ya kwanza ya kuwa, yani hana mwanzo.
Ndiyo maana yake.
Hana mwanzo. Ndiyo maana ya?
Ndiyo maana yake, hana mwanzo.
Ndiyo maana yake. Na tunakuja kuona kwamba ile Methali 8 kuanzia ngapi?
Kuanzia 8 kuanzia 22 hadi 31.
Methali 8 kuanzia 22 hadi 31. Yaani ile ni inatuelezea kwamba Yesu alikuwa ni kitendo cha kuzaliwa katika sura nyingine.
Ndiyo.
Kwa mfano, hebu naomba uweze kusoma Zaburi 92. Zaburi 92.
Zaburi 92.
Inasemaje?
Mpendwa mtazamaji, tunaenda kusoma Zaburi 90 fungu la pili.
Mbili.
Anasema hivi: kabla haijazaliwa milima wala hajaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Milele.
Haya, enda Mika 5:2.
Mika
5:2.
Mika 5:2. Biblia Takatifu katika Mika 5:2 inasema hivi. Lazima watu mambo haya tuyafahamu.
Mika 5:2.
Mika 5:2 Biblia Takatifu inasema hivi. Na kusomea mpendwa mtazamaji, katika Mika 5:2 anasema, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe utanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Matokeo yake yamekuwaje?
Yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Sasa pia ukiunganisha kuna manukuu kadhaa hapa, ukisoma Testimonies, Ushuhuda kwa Kanisa, volume yake ni ya pili, ukurasa wake ni 115, aya yake ni ya pili, hiyo ni ya kwanza.
Ushuhuda kwa Kanisa, Ndiyo. Ndiyo.
2T Testimonies for the Church volume 2 page 115 paragraph 2. Alafu ingine ni Bible Echo. Bible Echo March 15 wa mwaka 1893 haya ya pili.
Bible Echo. Ndiyo.
Bible Echo 15 March 1893 paragraph 2. Alafu kuna Volume ya kwanza ya Spiritual Gifts, ukurasa wa 26 aya ya kwanza. Aya, bado kuna Selected Messages book 1 volume ya kwanza ukurasa wa 247 aya ya pili, ya tatu na ya nne. Aya, Evangelism ukurasa wa 615 aya ya kwanza na ya pili. Hizo zote zinakuonyesha kwamba huyu ambaye leo hii Yesu Kristo hana mwanzo amekuwepo milele zote.
kabisa, Ndiyo.
Wamekuwepo pamoja na Mungu milele zote. Neno wamekuwepo na Mungu milele Zote.
zote. Ndiyo.
Yaani ni mambo ambayo yako wazi kabisa.
Ndiyo.
Na utakuja kugundua kwamba katika kipindi kimoja anarejelewa kama Mungu wa katika hali ya juu.
Ndiyo.
Kwingineko nakuja kuona mwana wa Mungu, kwingineko nakuja kuona ya kwamba nafanya mapenzi yako mimi mwenyewe siwezi nikafanya.
Mwenyewe Nikafanya.
Kwa mfano hapa Yohana 5:30, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Alikuwa anasema hivyo kwa sababu alikuwa amesha ingia katika vazi la utumishi ama utumwa, Alikuwa ameshakuwa, yani amekuja katika ubinadamu wetu.
Mtumwa.
Hakika kama amefanya hivi inamaanisha alikuwa amevua zile sifa akaziacha wapi?
Yaani ameacha kushikamana na ile hali ya kuwa sawa.
Akaziacha mbinguni.
Ndiyo.
Sasa alikuwa anamtegemea baba yake akiwa hapa duniani.
Ndiyo. Naam.
Ndiyo maana ya kwamba hiyo tuweze kuzingatia vizuri kabisa.
Kabisa.
Siwezi, anasema kwamba siwezi nikafanya neno lolote mwenyewe kulingana na Yohana 5:30.
Lolote. Naam.
Lakini usije ukachukua hii tena ukaiunganisha kumbe kule hata kule mbinguni kabla ya kuwepo kwa kitu chochote, utakuwa umechanganya.
Unakuwa umechanganya. Na hutaelewa.
Uzingatie kabla na baada.
Kabisa kabisa.
Uweze kuzingatia hilo. Jambo lingine ni Yohana 5:19. Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
Ndiyo.
Hapa anazungumza akiwa katika amekuwa mwanadamu na ameshakuwa chini ya nani?
Chini
Ya mapenzi ya baba yake. Na hata hivyo hata mbinguni baadaye alipokuwa ni kwamba kama mwana wa Mungu katika upeo wa juu, upeo wa awali tuseme hivyo, ni kwamba alikuwa anatenda mapenzi ya baba yake. Na hii ni baada ya kwamba amezaliwa katika sura nyingine.
Kabisa.
Amezaliwa katika sura ya nini?
Nyingine.
Katika sura nyingine.
Ndiyo.
Kuna mifano kadhaa, kwa mfano mimi na Baba tu moja, Yohana 10:30.
Tu moja.
Naona hapo sasa? Yaani hii mimi na Baba tu umoja ni kwa njia gani yeye na baba yake walikuwa umoja? Ni kwa njia ya roho mmoja wa milele.
Ni kwa njia ya roho mmoja
Ndio wanashiriki roho moja wa nini?
Wa
Wa milele. Nia moja, kusudi moja, lengo moja, kila kitu katika hali hiyo.
Kusudi moja, nia moja, lengo moja. Ndiyo. Kabisa.
Alafu tena akasema ya kwamba anasema ya kwamba Yohana 10:38, lakini nikizitenda ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba.
Ndiyo. Nizifanyazo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao.
Ndiyo.
39 Yohana 10.
Ndiyo.
Yesu alisema yeye na Baba ni wa hali ile ile, kiini, yani kiini ni sawasawa na Mungu.
Ni wa Moja. Mungu. Kabisa.
Na Wayahudi walielewa hilo kwa njia hiyo, kwa sababu walichukua mawe tena ili wampige. Ni kwa njia gani uhusiano wa mwana unaelezeka kuwa kituo kidogo kama Yesu ni Baba, kama Yesu na Baba ni umoja? Yaani walielewa swala hilo.
Na hapo ndio maana hata leo watu wanampiga mawe Yesu.
Wanampiga mawe Yesu. Kwa sababu gani?
Kwa sababu wewe unapomzungumza kwamba alikuwa ni wa hali moja sawa na baba yake kabla ya nalizaliwa, wanatamani wakutwange mawe. Kwa nini? Kwa sababu umemuinua Kristo. Na hii ndio maana leo unapoenda hata kwenye nani, kwenye unapokuwa unajifunza na watu wanaoamini mafundisho mbalimbali juu ya namna, juu ya hali ya Mungu jinsi ilivyo.
Kweli.
Ukianza kudokeza kwamba Yesu alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu sana, wanakushangaa, wanakimbia kwenye ile nini, ile mithali, wasijue kwamba mithali ile 8 na ile mafungu mengine ambayo hata na Mtume Paulo amejaribu ku nani, anazungumzia bahari ile ni baada ya nalizaliwa. Kwa hiyo kama Wayahudi. Na leo wana iwe mtazamaji ni iwe ni mwana matengenezo ama ni msabato ama ni mtu wa Jumapili mrokole, waweza ukamtwanga mawe Yesu kama walivyomfanya hivi bila kujua ama kwa kujua, kwa kuendelea kuamini mafundisho ya kipagani yanayosema kwamba Yesu pointi yake ya kuwa ni kwenye ile nalizaliwa.
Kwa mfano, kuna baadhi ya maswali ambayo tunaweza tukajiuliza na kuyazingatia kwa faida yetu.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Ni kwa njia gani uhusiano wa mwana unaelekeza kuwa Mungu mdogo kama mwana ni mimi niko?
Ndiyo. Ndiyo. Ni mimi niko.
Alijitambua kama mimi niko,
Niko. Ndiyo.
yaani asiye na mwanzo.
Naam.
Sawa?
Ndiyo.
Ni kwa jinsi gani uhusiano wa mwana ni Mungu mdogo aliyetunukiwa wakati mwana Yesu yani anajitaja yeye mwenyewe kama Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho, katika Ufunuo 1:11 na zaidi Ufunuo 22.
Ndiyo.
Angalia rejea zingine kwa Alfa na Omega katika Ufunuo pia, yani ziko nyingi.
Ndiyo.
Yesu alisema Baba yu ndani yangu na mimi ndani yake. Tena walitaka kumua kwa sababu alidai kuwa Mungu, na Yesu hakukana kile walichoona.
Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa mtazamo wao haukuwa sahihi.
Ndiyo.
Yaani hakufanya nini?
Hakuna nini.
Hakukana kile walichoona.
Ndiyo.
Kama mtazamo wao haukuwa sahihi, Yesu angekuwa amewasahihisha au angekuwa anawadanganya, lakini hakuwa anadanganya.
Aliposema yale maneno, hakuwa anadanganya.
Sasa tuna migawanyiko ya aina mbili. Kwa Yesu akisema kwamba angeweza kufanya lolote mwenyewe, lakini anajitaja yeye mwenyewe kama Mungu.
Kabisa.
Mimi niko. Je, tunawanishaje madai haya ya dhahiri ya kukanganya? Kwingineko anasema mimi siwezi nikafanya lolote, alafu kwingineko tena anasema kwamba mimi ni mimi niko.
Mimi lolote. Mimi ni Mungu. Niko.
Mimi nimefanya nini?
Mimi niko ambaye niko.
Mimi niko ambaye niko.
niko.
Yesu mwenyewe, yani ubinadamu wake wa kujitolea, na akiwa amedhamiria kabla kutotumia uungu wake asingeweza lolote katika hali ya ubinadamu. Lakini alidai kuwa Mungu pia, na Wayahudi walijua hilo. Ndiyo maana walitaka kumuua.
Sawa sawa.
Wale ambao hawaamini kwamba Yesu alikuwa Mungu aliyekuja katika mwili ni mpinga Kristo. Hatupaswi kuruhusu wenyewe hata kujaribiwa kuamini kama wanavyoamini. Yaani hakuna msingi kwa kuamini kama wanavyoamini kwamba, yani tuomba urudi kwamba Yesu ana kwamba mwanzo wako umeanzia kule Methali 8:22.
mwanzo. Ile Methali 8:22 kwamba nalizaliwa.
Ama wanapungukiwa na utambuzi wa kiroho ambao inabidi watu wa Mungu waweze kujinyenyekeza, Roho awafundishe yeye mwenyewe.
Sawa. Amen.
Wafilipi 2:7 inatoa kidokezo kwamba bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya nini?
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa wa wanadamu.
Akawa na mfano wa wanadamu.
Sawa sawa.
Alafu hapo tunakuja kuona ya kwamba
Mambo haya ni mazuri sana. Na watu wasipo ndio.
kuna jambo linaloshangaza kwamba, yani ni jambo la kuvutia sana kwamba inashangaza kufikiri kuwa kwa sababu Yesu kama Mungu katika upeo wa juu zaidi alijinyenyekeza mwenyewe bila kulazimishwa, bila kusurutishwa.
Ndio. Ndio.
Watu hutoa heshima kidogo na kumfikiria kuwa Mungu mdogo au sio Mungu.
Kuwa Mungu mdogo au sio Mungu kabisa.
Sio Mungu namna gani? Sio Mungu kabisa.
Kabisa.
Unaweza ukajisomea mwenyewe hapo kwenye The Signs of the Times, Januari 20 mwaka 1890, 1890.
Naam.
Pia unaweza ukasoma Testimonies for the Church volume 5, ukurasa wake ni wa 702.
18.
Alijinyenyekeza mwenyewe.
Kabisa.
Sasa katika hali hiyo tusije tukamdharau, tusije tukamdhalilisha. Mwana wa Mungu alikuwa amejisalimisha chini ya mapenzi ya Baba. Kwa hiyo inamaanisha kabla ya hapo si alikuwa anatoshana katika kila kitu.
Alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuwa sawa na Mungu katika hali zote.
Basi alikuwa amejisalimisha chini ya mapenzi ya nani? Ya Baba, na kutegemea nguvu zake.
Ya Baba.
Sawa? Kwa dhahiri Kristo alikuwa amemwaga kabisa nafsi kiasi kwamba hakufanya mipango kwa ajili yake mwenyewe. Alikubali mipango ya Mungu kwake.
Na siku kwa siku Baba alifunua mipango yake.
Naam.
Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 200 na ngapi? Na 8.
208. Sawa sawa.
Na pia unaweza ukaangalia 664. 64 pia unaweza ukaangalia hapo, itakuletea hali hayo, mambo hayo yote vile ambavyo yanajidhihirisha.
Sawa kabisa.
Basi tunapoendelea kuangazia swala hili, anasema ya kwamba
Ndio.
kadri ambavyo mtendakazi anajifunza maisha ya Kristo na tabia ya mtume wake
Anajifunza maisha ya Kristo, tabia ya utume wake.
tabia ya utume wake inatafakariwa, kila uchunguzi mpya utafunua kitu fulani kinachofurahisha kwa kina zaidi kuliko ambacho bado hakijafunuliwa.
Ndio. Kitu fulani. Naam. Sawa.
Somo halichoshi.
Naam.
Somo la kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine, kafara yake ya kupatanisha na kazi ya upatanisho vitaajiri fikira za mwanafunzi mwenye bidii kadri ambavyo wakati unaendelea.
Ndio. Mwenye bidii unaendelea.
Hiyo ni Gospel Workers, ukurasa wake ni wa 250, hamsini na ngapi?
Amina. 51.
51. 51. Haya, nyingine hapa ni The Faith I Live By, ukurasa wa 45 aya ya kwanza. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Hebu soma hapo mtumishi.
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ili kila Hiyo nyingine ya pili.
Yohana 3:16 imenukuliwa. Ya pili, paragrafu ya pili, ukurasa wa 45, mjumbe wa Mungu anasema moyo wa Mungu waonea shauku watoto wake duniani kwa upendo wenye nguvu kuliko mauti. Kwa kumtoa mwanawe amemwaga kwetu mbingu zote katika zawadi moja. Inayofuata pia, kupitia kwa zawadi hiyo huja kwetu siku kwa siku mtiririko usiokoma wa wema wa Yehova. Kila ua pamoja na rangi zake za vivuli, maridadi na harufu tamu, limetolewa kwetu kwa ajili ya furaha yetu kupitia hiyo zawadi moja. Jua na mwezi viliumbwa naye, hakuna nyota inayopendezesha mbingu ambayo hakuiumba. Hakuna chembe ya chakula juu ya meza zetu ambayo hajaitoa kwa ajili ya riziki yetu. Alama ya Kristo iko juu ya hiyo yote. Kila kitu hutolewa kwa binadamu kupitia kipawa kimoja kisichosemeka. Mwana wa Mungu aliyezaliwa pekee aliangikwa msalabani ili neema hizi zote ziweze kutiririka kwa kazi ya Mungu.
Amina.
Amen.
Amina, amina, amina. Yaani mwana wa Mungu aliyefanya nini?
Mwana wa Mungu. Anasema mwana wa Mungu aliyezaliwa pekee.
Aliyezaliwa Haya, sasa hapo pengine hapo ningependa tuweze kuliangazia hilo kidogo.
Ndiyo.
Alizaliwa pekee.
Alizaliwa kwa namna gani?
Alizaliwaje?
Naam.
Alizaliwaje kwamba amezaliwa pekee, mwana wa Mungu aliyezaliwa pekee? Yaani hapo unajua sasa imechukuliwa kwamba kuzaliwa kwake kwamba amezaliwa tu kama vile wanadamu wanazaliwa.
Sawa. Wengi wamefikiri.
Kwamba hivyo ndivyo Mungu alimzaa.
Naam.
Lakini tunakuja kuona kwamba hilo neno kuzaliwa lina maana zaidi kwamba sio vile kwamba yani kwamba kazaliwa kanyofolewa kutoka katika kitendo hicho kwamba ametolewa katika kifua cha baba yake.
Sawa kabisa.
Na tumekuja kuona kwamba kitendo cha kwamba kutolewa katika kifua cha baba yake maana yake ni kwamba hizo nukuu ambazo tumezitoa tangulizi zimetuonyesha kwamba ni kuzaliwa katika sura nyingine,
Kutoka kwenye yale mazingira ya kuwa sawa na nani? Na Mungu.
Yale mazingira mamoja.
Naam.
Ndiyo maana yake ya kwamba yani ni sawa sawa na kutengwa.
Kabisa kabisa.
Kutengwa kwa ajili ya utumishi.
Naam.
Hiyo umenielewa hapo?
Na nimekuelewa vizuri.
Kutengwa kwa ajili ya nini?
Ya utumishi.
Na hicho kitendo sasa tena hapa ndio watu wanakitafsiri vibaya. Hebu sikiliza.
Naam. Ndio.
Lilikuwa ni tendo halisi.
Naam.
Tendo halisi kwa sababu gani? Lilikuwa ni badiliko halisi. Badiliko halisi ikimaanisha kwamba yani kama kwa mfano amesha nini kujivua mwenyewe nini zile sifa za Mungu, uzima wake na kila kitu na zile sifa ameziweka kando.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kusudi kwamba sasa amejinyenyekeza chini ya nani? Mapenzi ya nani? Ya baba yake.
Ya baba yake.
Na naomba nidokeze hapo kidogo nikusaidie mtazamaji, kwa sababu mambo haya tunaendelea kusaidiana hapa kwamba katika hali hiyo Yesu basi, mbona watu wanasema kwamba hakuna mwanzo? Hana mwanzo, kwa sababu unajua Yesu tulisoma kwamba Wakolosai 2:2, Kristo ni siri ya nani?
Na mwanzo. Kristo ni siri ya Mungu.
Sasa nataka pia nikuibie siri hapa kwamba hakika Kristo ni siri ya Kristo ni siri ya Mungu.
Mungu.
Kutokana na kwamba Mungu ni roho. Sawa?
Ndio.
Umekuwepo na roho moja ya milele.
Ya milele.
Sasa hii roho moja ya milele ni kwamba ndiye sawasawa na Mungu mmoja.
Naam, naam, ni kweli kabisa.
Sawa? Sasa wewe unaposikia kwamba Mungu mmoja ni sawasawa na kwamba roho moja ya nini?
Ya milele.
Ya milele. Si tumeambiwa katika Yohana 4:24 kwamba nini? Mungu ni roho.
Mungu ni roho, nao wamwabudu
Na hakuna roho mbili. Roho na ndiyo kwamba roho moja ya nini?
ni moja Ya milele.
Ya milele. Sasa kwa sababu Mungu anajua tangu mwanzo hadi mwisho, na alijua kwamba mambo ingekuwa hivi katika hali hiyo kwamba Mungu ni roho na roho moja ya milele, basi kilichofanyika ni hiki kwamba yani ile roho moja ya milele kwa lugha rahisi ni kwamba ilijinakilisha.
Kujinakilisha, duplicate kwa lugha nyingine hiyo. Kujinakilisha.
Ilijinakilisha. Sasa katika hali ya kujinakilisha, yani ni sawa sawa na ufanye hivi.
Ndio.
Kujinakilisha maana yake kwamba yani kwa mfano roho moja ya nini?
Ya milele.
Ya milele. Roho moja ya milele kujinakilisha ni sawa sawa na yani kama ulikuwa na
Ndio. Kujichana, yani
kama tungechukua kwa mfano nini kama hii kwa mfano tuweze yani kujinakilisha ni sawa sawa na kwamba yani kujinakilisha, kujiduplicate.
tuwe na wembe hapa tu Ndio. Ndio.
Na katika kujiduplicate uwezi ukasema kwa na kipande, uwezi ukasema kwamba sehemu moja kwamba hapa sasa kwamba huyu ni mkubwa kwa huyu mwingine. Ama tuchukue mfano huu kwa uelewa rahisi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano wewe ulivyo hivyo. Si hapa tunakuja kwamba hii ni nafsi moja.
Nafsi moja, ndio.
Yaani kwamba Mungu ni roho. Sawa? Roho moja ya nini? Ya milele.
Ya milele.
Sasa ile roho moja ya milele ambaye ndiye kwamba Mungu mmoja wa milele, Mungu mmoja, roho moja ya nini? Ya milele, kwa sababu nature ya Mungu ni roho.
Ya milele. Naam.
Asili yake ni roho.
Sawa sawa.
Ndivyo alivyo.
Ndio.
Hiyo spiritual body ndivyo alivyo hivyo. Sasa katika hali hiyo, kwa sababu Mungu sasa angefanya nini? Sasa anajinakilisha.
Kabisa.
Sasa kitendo cha kujinakilisha ni kwamba sasa matokeo yake hapo huwezi ukasema ya kwamba sehemu hii ina mwanzo ama hii ni kubwa kuliko hii nyingine.
Ina mwanzo. Kitu ambacho
Siko kama mmenielewa hapo.
Ama kwa namna nyingine tuite yani baba na Kristo kwa lugha nyingine ni mapacha.
Yaani kama ungeweza kusema ya kwamba ungeangalia, haungesema kwamba huyu ni baba na huyu ni mwana, kwa sababu wanatoshana katika kila hali.
Ndio.
Na hapo hakuna Mungu wawili. Sasa hapo ndio watu wanachanganyikiwa.
Kabisa kabisa.
Hakuna mtu. Kwani wewe ni wawili sasa katika hali hiyo?
Hamna. Na ndio maana ndio.
Na ndio maana kwamba Mungu ni mmoja. Sasa katika Mungu huyu mmoja ambaye kwamba ni roho mmoja wa nini?
Ndio. Ndio. Wa milele.
Wa milele. Katika hali hiyo kwamba one spiritual body, yani katika hali hiyo kwamba kujinakilisha. Sasa katika hali ya kujinakilisha huwezi ukasema ya kwamba huyu sijui huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa, sijui ako na mwanzo ama nini, sijui ametoka kwa nani, mambo kama hiyo, lakini ni kujiduplicate katika kila hali.
Kabisa.
Yaani kiini ni kila kitu, kila kitu ni kile kile.
Sawa kabisa. Kile kile.
Halafu sasa na ni kipi kinachofuata sasa katika hali hiyo? Sasa katika hali hiyo tunakuja kuona ya kwamba sehemu moja ama nafsi moja. Sasa hapa si kumekuwa na nafsi mbili?
Ehe. Kumekuwa sasa na washirika wawili sasa.
Si kumekuwa na nafsi mbili hapa sasa? Sasa hizi nafsi mbili, sasa nafsi moja inafanya nini?
Ina yani lazima nafsi moja lazima wanasema kwamba shauri na amani lazima wote sasa mkae sasa mnani.
Hizi ni nafsi mbili. Sasa hizi ni nafsi mbili.
Ndio. Ndio.
Unajua yani Mungu ni roho, sawa?
Ndio. Ndio.
Kwamba Mungu ni roho. Sasa hii nafsi moja kwa sababu sasa zinatoshana, sawa?
Nyote si roho?
Ehe, lakini hakuna Mungu wawili hapa. Roho ni mmoja.
Ni moja.
Sasa kwamba imejinakilisha na katika hii roho moja ya milele inashirikisha nafsi ngapi?
Ndio.
Nafsi mbili.
Inashirikisha nafsi, Inashirika nafsi mbili.
yani washirika wawili. Japo sio Mungu wawili.
Ehe, inashirikisha nafsi mbili. Na kinachofanya nafsi iweze kujulikana kama ni Mungu ni ile roho ya milele.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu ile roho ya milele ndio inazo zile sifa. Sawa? Ndiyo inafanyiza Mungu. Sawa? Sasa hii roho moja ya milele inashirikisha ama inamiliki nafsi ngapi?
Inamiliki washirika wawili ni
nafsi mbili. Baada ya kwamba imefanya nini?
Yaani imejinakilisha.
Baada ya kwamba imejinakilisha. Sasa ndiposa kwamba hapo tunakuja kuona ya kwamba nafsi moja ndiyo sasa inafanyika kwa ajili ya nini? Ya kukua mediator.
Yaani upatanishi, daraja.
Haya. Alafu hapo hapo sasa anazaliwa katika sura nyingine. Sura nyingine manake kwamba zile sifa anazitoa. Anazitoaje? Kitabu cha Ibrania 9:14 anasema kwamba basi si zaidi ya damu yake Kristo ambaye kwamba alitoa nafsi yake. Hebu isome hapo.
Anasema hivi katika Waebrania, ni katika Waebrania
9:14.
9:14 Biblia Takatifu inasema anasema hivi, basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Haya, sasa achia hapo.
Ndio.
Unakuja kuona kwamba hii nafsi sasa, hapo kumekuwa na nafsi ngapi?
Kumekuwa na nafsi mbili.
Kumekuwa na nafsi mbili, nafsi mbili. Sasa hii moja inajitoa kwa ajili ya nini? Kwa roho moja wa milele.
Ndio.
Katika yale mazingira. Ndio maana yake kwamba kazaliwa katika sura nyingine.
Yes.
Inapotoka katika yale mazingira kuachilia ule uzima roho mmoja wa milele ambaye ni Roho Mtakatifu, uzima wa asili ya ndani. Sasa katika hali hiyo ndio maana yake kwamba nafsi ya hii imejisalimisha chini ya mapenzi ya hii nafsi nyingine. Na ndipo sasa hapo tunakuja kukuta kwamba kuna baba na kuna mwana. Ndipo anakuja kumwambia hivi, leo nimefanya nini? Nimekuzaa. Ni nani aliyemwambia? Hebu soma, hebu kaangalia ile Ibrania.
Ibrania 4 anasema hivi. 4 fungu la
7. Sio 4, ni 1. Ibrania 1.
Waebrania ni Waebrania 1, sio Waebrania, ni Waebrania 1 mpendwa mtazamaji, ni Waebrania 1 ni fungu la 7.
Mahali anasema kwamba ni nani aliyemwambia kwamba wewe ni mwanangu, hivi leo nimekuzaa?
Aha.
Ni malaika yupi aliyeambiwa?
Sawa. Anasema hivi, lakini ni Waebrania 1 fungu la tanzia fungu la 7.
Sawa.
Anasema hivi, nianzie fungu la 5. Kwa maana alimwambia malaika yupi? Mpendwa mtazamaji, nimeanzia fungu la 5. Fungu la 5 nimeanzia hapo, tusome pamoja. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Mimi leo nitakuwa nini?
Nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Endelee na 6. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema.
Hebu sikiliza kwanza kabla hujaingia hapo. Yaani hata ameanzia kwa malaika.
Kwa malaika.
Yaani haya ni mazingira ya mbinguni.
Naam.
Alafu tena 6 anasema kwamba hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza. Sasa tena anakuja kumleta mzaliwa wa kwanza wapi? Hapa duniani anapokuja kuzaliwa kama mwanadamu. Sasa kule mbinguni, yani anatuambia hapo kwamba ni malaika yupi aliyeambiwa maneno hayo kwamba mimi ni na tena nasema
na tena mimi nitakuwa kwake. Anasema ni malaika yupi?
Ni anzia 5.
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote?
Ni malaika yupi aliambiwa wakati wowote?
Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Mimi leo Sasa yani mwana wa Mungu katika upeo wa juu.
nimekuzaa.
Alikuwa Katika upeo wa juu kwa sababu gani?
Sawa kabisa. Ndio.
Baada ya kwa ajili ya mpango wa ukombozi.
Ndio.
Roho moja ya milele. Hakuna vile ambavyo kwa mfano ili kusudi kwamba kuweze kuwa na mpango wa ukombozi.
Ndio.
Ilijinakilisha.
Na
kujinakilisha huko ilikuwa ni kwamba kuweze kuwa na nafsi mbili zinazotoshana.
Ndio.
Na katika hivyo kama kunakuwa na nafsi mbili zinazotoshana katika kila hali, nafsi moja ndiyo iweze kufanya nini?
ndio,
Kuzaliwa katika sura nyingine. Na ndicho hicho kwamba katika process hiyo inapofanyika Na hiyo ndiyo tunaendelea kutafuta tuweze kuelewa kwa undani. Hatuwezi tukaelewa yote. Kwa sababu sasa wewe ukitaka kuchimba kwamba uelewe kila kitu ndani, utakuwa mbinguni utaenda kujifunza nini?
Ukielewa yote, mbinguni tunajifunza nini?
Ndio maana yake kwamba hiyo nafsi moja ambayo inatoshana na nyingine, na hapo ndipo sasa kwamba anazaliwa katika sura nyingine, anafanya nini?
Sawa.
Anajivua ule uungu, zile roho moja wa milele, kwamba zile sifa.
Naam.
Naona sijui kama umenielewa hapo.
Nimesha kuelewa vizuri.
Na katika hali hiyo, hapo ndipo sasa ambaye hajazaliwa katika sura nyingine anamwambia kwamba ni nani, malaika yupi aliyeambiwa wakati wowote.
Wote.
Sasa kwa maana imani yake kwamba, na ndiyo maana hii tunaendelea kuimba kwamba Yesu alichukua umbo la malaika. Sawa? Umbo la nini?
La malaika.
Umbo la malaika.
Na ilikuwa ni kweli.
Sasa katika hali ya kuzaliwa katika hali nyingine, alizaliwa katika umbo ambalo linafanana ama umbo la malaika.
Na malaika.
Ndio maana Lucifer hakuweza kuelewa. Na hapo ndipo sasa alimwambia sasa huyu ambaye amebadilika katika umbo ya kwamba wewe ni mwana, leo nimefanya nini?
Sawa sawa. Wewe ni mwanangu, Nimekuzaa.
Nimekuzaa. Ni malaika yupi aliambiwa hivyo? Hakuna malaika aliyeambiwa hivyo. Sasa angeweza kutumia ule uungu wake, sawa?
Sawa.
Angetumia nini?
Uungu wake.
Ule uungu wake aliojivua Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufanya kila kitu, lakini mapenzi ya nani?
Ya baba yake.
Yaani hapo alikuwa ameshajiweka chini ya mapenzi ya nani?
Ya yake.
Ya sasa ya baba ya. Na sasa hapo ndio uhusiano wa nini? Wa baba na mwana unatokea huko nyuma kabisa huko.
Kabisa.
Sasa sijui kama umenielewa hapo.
Yaani nimepata kitu hapo kwamba unajua watu wakigundua hii siri ya hii swala la duplicate, yani kujinakilisha, ndipo utata utakuwa umeishia hapo. Kwa sababu kama Kristo amerejelewa kama Mwenyezi, amerejelewa kama Baba, Mungu mkuu, si Baba wa milele, ukisoma kitabu cha Isaya, hayo yote maana yake siri ni hii, kujiduplicate. Yani ile roho moja ya milele ilijinakilisha. Tukawa na washirika wangapi? Wawili. Na sasa huyu lazima sasa aingie kwenye ofisi ya nini? Ya upatanisho.
Haya, kwa mfano ukisoma kitabu cha Gospel Workers, ukurasa wake ni wa 518, haya yake ni ya pili.
Ndio. Naam. Ndio.
Gospel Workers page 518 paragraph 2 inasema ya kwamba the redeemed will meet and recognize those whose attention they have directed to the uplifted Savior.
Ndio.
Yaani waliokombolewa watakutana na kuweza kutambua wale ambao waliweza kufanya nini?
Ndio.
Kuwasaidia kuweza kufikia Mwokozi na kujua mambo haya ya wokovu.
Kuwasaidia.
What blessed converse they will have with these souls. Wataweza kuwa na mazungumzo ya furaha. I was a sinner, it will be said. Nilikuwa mwenye dhambi, wengine watasema, without God and without hope in the world. Bila Mungu na bila tumaini katika ulimwengu. And you came to me, na ukaja kwangu, and drew my attention to the precious Savior as my only hope. Ukanionyesha Mwokozi kama tumaini langu pekee.
Okay.
And I believed in him, nikamwamini. I repented my sins, nikatubu dhambi zangu, and was made to sit together with his saints in heavenly places in Christ Jesus. Alafu anasema others will say, wengine watasema, I was a heathen and a heathen in heathen lands. You left your friends and comfortable homes. Uliacha nyumba zenu na kunifikia kunifundisha kumpata Yesu. And believe in him, na kumwamini as the only true God, kama Mungu wa pekee wa kama Mungu wa pekee wa nini?
Sawa. Ndiyo. Wa kweli. Wa kweli.
Wa kweli. Hiyo ni Gospel Workers ukurasa wa 518 aya ya pili. Sasa unaona aya kama hiyo itakuwa yani utasema kwamba itakuwa inapinga Biblia?
Hapana.
Kwa sababu Mungu mmoja. Unajua wakati mwingine tunafikiria kwamba vile wanadamu tunafikiria kwamba tunaweza yani kwamba ndio maana anasema kwamba mawazo yangu si mawazo yenu.
Si mawazo yenu. Sawa sawa.
Wengi wanaishia kwamba Mungu mmoja wa milele na Mungu mmoja wa pekee wa kweli. Sasa huwezi Yesu mbona pia anarejelewa hapa kama nani?
Ni Baba. Yaani Yesu anamwacha
Mungu wa pekee wa kweli.
na kwenye Yohana
Ni sawa kwa sababu kiini chake kile kile, yaani kwamba hana mwanzo. Uweze kumbuka ya kwamba ni kitu gani alifanya katika maisha yake ili kusudi aweze kutufikia.
Sawa. Amen.
Sasa kuna mambo mengi ya kujifunza, hatuwezi tukayamaliza.
Kabisa.
Hii ni sehemu tu ya kwanza.
Kabisa kabisa.
Sehemu ya pili bado itakuja kufanya nini?
Itakuja kurudiwa ili kwamba mambo haya yawekwe wazi.
Kabisa. Ndiyo.
Biblia inafundisha nini? Roho ya unabii inafundisha nini kuhusu Yesu Kristo?
Ndiyo. Ndiyo.
Je, Yesu Kristo uliye naye ni Yesu wa aina gani? Ni Yesu aliye na mwanzo?
Sawa. Sawa sawa.
Kawa ni Yesu aliye na mwanzo, hapo ni kwamba utakuwa umekosea.
Sawa.
Yesu alikuwa ni Mungu katika upeo wa juu.
Amina.
Otherwise kama angekuwa Mungu katika upeo wa juu, hangeweza kulipa deni.
Kabisa kabisa.
Ingehitaji kwamba Baba aweze kufanya nini?
Aweze.
Na mwanzo wake hujaanzia katika kile kitabu cha Mithali. Hapana, ni makosa. Hana mwanzo.
Ndiyo. Kweli kabisa.
Kile kinaelezea kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Yaani kuna mambo mengi ambayo tungeweza kuendelea kuyazungumza, lakini tutaweza kuzungumza mengine katika sehemu ya nini?
Kweli kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Katika sehemu ya pili. Sasa hebu sema jambo la mwisho.
Asante sana. Labda mimi tu nipende kusema tu jambo moja kwamba Kristo kabla yanalizaliwa alikuwa sawa na Mungu, alikuwa mwenye enzi zote, na nitakupatia tu fungu hapa la Isaya 9:6 na Ufunuo 1:8 utapitia, utaenda ujisomee mwenyewe.
Taenda ajisomee mwenyewe. Ujue ni kwa nini si makosa, iko sawa kabisa.
Naam. Kabisa, kabla yanalizaliwa.
Ni kabla na baada.
Ndiyo.
Kwa hivyo tuweze kupiga magoti tuombe kwa ajili ya kutamatisha kipindi hiki cha sehemu ya kwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sehemu ya pili itakuwa inaendelea pia katika somo hili hili.
Sawa sawa.
Haya, mtumishi, leta ombi.
Asante sana. Tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa unaendelea kutufunulia mambo haya. Tunakushukuru sana. Endelea kututia nguvu, na hasa wanatazamaji wanaoendelea kufuatilia sehemu mbalimbali wakapate kujua kwamba kuna mambo mengi ya kujifunza katika habari ya Baba na Kristo. Tunaomba uendelee kutufunulia mambo haya kadri unavyopenda, kwani tunaomba na kuamini tukiamini kwamba umesikia Kristo. Ni katika jina lako Yesu, amina.
Amina.
Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali La upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.